Hello, hello guys, mambo vipi wakuu? This is SMB from Safina Travel Agency. Kwa mara nyingine tena kutoka studio zetu za hapa Toronto, Canada. Bana, leo niko na mgeni mwingine, ndugu Charles Mzungu. Bwana, mambo vipi kakangu?
Hai, bana, mambo fresh kabisa. Sijui wewe Mr.
Ndio.
SMB.
Asante. Ah, mambo fresh, mambo mazuri. Nashukuru sana kwa kuja studio bwana.
Asante sana, asante sana kwa kunikaribisha studioni hapa.
Ndio.
Naona setup very very nice, nzuri sana.
Yeah.
Nimependa, nimefurahishwa sana na nilichokiona hapa.
Asante, ndo tunaanza.
Ndio.
Unajua hata wenzetu akina Millard na nini walianzia huku bwana. Mdogo mdogo.
Ah, ila wewe umeanzia pazuri, nikupe pongezi zako bana. Step uliochukulia, unajua na moto uliokuja nao pia.
Kwa nini? Yeah.
Unajua uko makini sana.
Kweli eh?
Very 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 nice. Uko makini sana.
Mungu ajalie, Mungu ajalie mambo yafunguke zaidi.
Yeah. Yaani tunajua hapa within 2 to 3 years tunaenda mainstream. Yeah, tuko front page.
Okay.
Yeah.
Mungu ajalie hiyo hivyo bwana.
Yeah.
So upo Canada kwa muda gani sasa?
Hapa Canada approximately miaka 4 na nusu tuseme, au tunakaribia miaka 5 tangia nimefika hapa, sababu niliingia nadhani Septemba 2019, right?
Okay. Yeah. Oh, okay.
So 2019 mpaka sasa hivi ukikadiria nadhani ni miaka 4 na nusu, tunakimbiza miaka 5 mpaka sasa.
Yeah.
Ya, muda mrefu kidogo, ingawa sio muda mrefu sana, inategemea na unaangalia kwa point view ipi.
Okay. Yeah, ni kweli.
Ndio.
Na vipi, umeshapata pepa zako?
Kwa sasa hivi hapa niko kwenye process kwa ajili ya kupata permanent residence yangu au makazi ya muda mrefu.
Okay.
Ila kwa njia niliyoingia mie na mpaka sasa hivi hapa nilipofikia ni process nzuri kusema ukweli.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine mimi personally na feel kwamba nime delay, umeona, kutokana na vitu vya hapa na pale, umeona, kutokana na spidi za watu wengine pia, umeona, lakini kila mtu ana path yake, kila mtu ana njia yake, kila mtu ana kifungu chake kaandikiwa.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nadhani niko kwenye step nzuri.
Kweli. Upo kwenye njia sahihi, right track.
Yeah, niko kwenye step nzuri. Kwa hiyo sina cha kucomplain, na Mungu akijalia miaka 5 inaweza sikamilika, nishapata permanent residence yangu.
Yeah. Yeah. Kwa story labda nilivyosikiliza na nikikusikia wewe, tunaweza tukakadiria within 5 years mtu atakiwa awe tayari amesha secure.
That's the accurate number, kwa sababu tukienda kwenye hata guides au path za mtu akishaingia kwenye tuseme kifungu cha immigration, migrating from one country kwenda kwenye nchi nyingine, usually it's within the first 5 years ushapata permanent residency yako, and then within the 10 years umepata citizenship kama unataka kutransfer over.
Yeah. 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 Yeah.
That's how it is. Na hiyo yote imewekwa kutokana na, unajua huku kusema kweli, nchi za western au ugaibuni tuseme, kila kitu kiko calculated, kila kitu kimepimwa.
Yeah.
Na hivi vitu vyote hivi ninavyosema miaka 5 ni miaka 5 kwa ajili ya kukuandaa wewe kuzoea mazingira na wewe kubelong kwenye community.
Mazingira to that community. That's true.
Shapata.
Yeah.
Unajua hata hizi pathways ambazo ndio sawa zinaharakisha kupata permanent residency, lakini kwa design moja au nyingine haufit kuwa permanent residency. Unajua pia nayo pia ni changamoto kubwa sana.
Yeah. Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Umeona? Kwa sababu sumenipata.
Yaani hawa jamaa nakuelewa vizuri sana. Nakuelewa vizuri sana.
Sababu tuseme kwa mfano, tutupie tu mfano mdogo. Unajua kila kitu inategemea na wewe viatu vyako unavyovifita, au sio?
Yeah.
Kwa put yourself in a situation kwamba wewe ni Mcanada.
Yeah.
Umekulia Canada, kuna lafudhi yenu mnayoongea, kuna inside jokes mnazotoa hapa na pale, kuna jinsi mnavyoishi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu unashangaa tu mtu amekuja within pap miaka 3 tayari naye ni Mcanada.
Nani Mcanada?
Naye ana right ya kuvote. Kusema kwamba mimi namtaka mtu fulani, mimi nafanya hichi, nafanya hivi, I have the same weight kutokana na wewe.
Yeah.
Wewe umekuwa Canada, umeishi miaka yako yote.
Yeah. Umeishi hapa miaka yako yote.
Huyu jamaa amekuja ndani ya miaka 3 na yeye anasema bwana na mimi I'm part of you.
Yeah. Ni Mcanada.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa kila kitu huku kwa serikali yao jinsi ilivyo, kila kitu kimepimwa. Ndani ya miaka 5 unakuwa mkazi wa kudumu.
Kimepimwa. Kwa kudumu. Yeah.
Ndani ya miaka 10 unakuwa citizen.
Unakuwa citizen.
Within those 5 years ya mwanzo kuwa mkazi wa kudumu, unajifunza vitu vingi, jinsi ya kuongea, social cues zao, shaona, sababu kuna vitu vidogo vidogo.
Yeah. Yeah. Utakuwa umeshajifunza vitu vingi. Yeah. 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 Yeah.
Unajua kuna conversation ndogo ndogo tu za hapa na pale, unakuwa Hauna, kwa sababu hujakaa nao kwa muda mrefu, au kuna maongezi fulani wewe unakuwa huna na watu fulani.
Auko nazo. Yeah. Kweli.
Si umenipata?
Yeah.
Kwa hivyo vitu vyote vinakuwa vimepimwa. Ndio maana kwangu mimi personally, kwa hii miaka 5 mpaka sasa hivi naelekea kupata PR, at least naweza nikasema unaweza ukanitupa sehemu yote Canada na nikaishi kama mtu wa kawaida, kama Mkanada, nisipate shida.
Mm. Mm. Kama Mkanada. Okay.
Nikajua kitu gani cha kusema kumchekesha mtu, nikajua kitu gani cha kusema ili mradi na mimi ni kama niwe na belong.
Yeah. Yeah.
Unajua hata
Wasione huyo jamaa wakuja huyo.
uwezi ukanidhania kama wakuja.
Kweli eh?
Na kuhakikishia uwezi ukanidhania kama wakuja, kwa sababu nimekaa to a certain extent kwamba najua jinsi gani lifestyle watu wanaoishi, interest zao, Jumapili zao, weekend zao ziko vipi, siku zao za kazi ziko vipi, routine life, vitu vyote.
Anavyoishi, yeah. Yeah. Zipoje? Yeah. Okay. Na umefanya nao kazi na unaendelea kufanya nao kazi.
Yeah, kwa namna moja au nyingine.
Ai bwana, bwana, yeah.
Ndio maana ni pathway nzuri zaidi.
Mi naipenda sana experience yako mzee. Natamani na mimi nipate experience kama hiyo. Sijaishi na Canada kusema kweli. Unajua kwa bahati nzuri au mbaya hapa mjini wengi ni wageni.
Ndio.
Nadhani kati ya kila watu watano unaokutana nao pengine Mkanada wa kuzaliwa ni mmoja, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wengi ni wakuja, na sio tu hivyo, wanapendelea pia kubaki na kacha zao kama sisi tunavyoishi hapa, tunaongea Kiswahili na nini. Kwa hiyo ukajikuta huko nje hata katika mazungumzo kukisikia kile Kiingereza cha Canadian haukipati.
Ndio.
Utamsikia Muhindi anaongea Kihindi, Mchina ataongea Kichina. Ukisikia mtu anaongea Kiingereza wakuja, umenielewa eh? Au mtu na nini kacha mpya ambayo sio ile ya Canadians. Labda wewe tueleze wa Canada wapoje?
Unajua, kwanza nianze kwanza kuelezea kwa nini watu wanakuwa wana stick na group lao.
Yeah.
Unajua asilimia kubwa sana ya immigrants wanaoingia Canada au wanaosafiri, percentage kubwa ya watu wao ambao wanaingia kuanza kuhama ni kwa nia moja, kutafuta maisha.
Mm. Yeah.
Ukishafikia umri ambao unaenda kutafuta maisha, akili yako inakuwa iko very firm, strong, idea zako ziko solid, mimi ni mtu fulani, ushaanza kujitambua.
Yeah. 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 Yeah, okay, yeah.
Kubadilika ni kitu kigumu sana, uko very rigid, huwezi kubadilika.
Ni ngumu, uko rigid wenyewe anasema. Yeah. Yeah.
Unajua, kwa mfano ukimtoa Mtanzania ukamleta huku Canada, ukianza kumpelekea sijui mashed potatoes asubuhi pale nini, anaona ah, namna gani vipi, nitafutie miogo bwana.
Yeah. Mm. Mambo gani tena?
Shaona, very rigid, right?
Yeah.
Ndio maana unakuta watu wengi wanapenda kustick na community zao. Bwana, mimi ni Mswahili, nimefika hapa, nataka nitafute Waswahili wangu wako wapi, nionyeshe watu wangu niishi nao.
Yeah. Waswahili wako wapi? Yeah. Yeah.
Mimi ni Muhindi, nionyeshe watu wangu niishi nao. Mimi ni Mchina, nionyeshe watu wangu niishi nao.
Mm.
I'm very rigid.
Mm.
This is all I know. This is my comfort zone.
Yeah.
Sitaki ku step out.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini at the same time, Wakanada ni watu wema sana.
Okay.
Shanipata. Hawana utofauti na Waswahili kusema ukweli.
Mm.
Inategemea na wewe mwenyewe unaingia kwa njia gani. Unajua, kwa mfano mimi nimekuwa Dar es Salaam mjini.
Okay.
Ukisema utoke ustep out uende labda Bagamoyo,
Mm.
maisha yanabadilika kwa design moja au nyingine.
Mm.
Dar es Salaam is very fast.
Mhm.
Bagamoyo kila mtu yuko relaxed.
Yeah.
It's exactly the same kama huku.
Okay.
Ukiwa downtown Toronto, kila mtu ana mishe zake.
Mambo. Yeah.
Kila mtu anawaza, bwana, inabidi nifike kazini on time, inabidi niwaze hii streetcar, nifanye hivi, nifanye hivi.
Yeah.
Hamna muda wa kumsimamisha mtu kumuuliza sijui namna gani vipi, long talks hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Yeah.
Very limited time.
Okay.
Ila ukitoka nje ya Toronto, people have time like that.
Pembeni. Yeah. Okay.
Kuna muda unaweza kumfuata mkaongea, mkadiscuss kuhusu political, kuhusu sports, kuhusu hichi, kuhusu kile.
Mm.
Kwa hiyo sioni utofauti kati ya Canada na Tanzania
Na nyumbani. Okay.
zaidi ya lugha. Kumbuka pia na
I mean unaongea tofauti kwa the way watu wanavyo behave kulingana na mazingira.
kutokana na mazingira.
Yeah.
Shaona, na kuna njia ya kumapproach mtu.
Okay.
Shanipata.
Yeah.
Kuna vitu vya kuongea ili kupull interest ya mtu.
Mm.
Umeona? Ndio maana nikasema mimi unaweza ukanitupa popote na nika fit in, kwa sababu najua jinsi gani ya kumfuata mtu na kumuongelesha kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Shanipata?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hakuna tofauti mkubwa personally kwangu mimi nilio feel zaidi ya kuona kwamba kuna tofauti ya jinsi ya lifestyle watu wanavyoishi.
Okay.
Very rural areas watu wanaishi very slow na kila mtu ana muda ku engage kwenye community zaidi.
Yeah. Community sahi, sahi.
Umeona? Lakini ukija within the city, na majority ya watu ambao wanaishi within the city ni vijana.
Yeah. Yeah.
Vijana mambo mengi sana.
Vijana, yeah, ni kweli.
Hakuna muda kukaa chini kutulia na nini, unless kama ni mambo ya starehe na bata na hivi na hivi.
Yeah, kupiga story na nini, yeah. Yeah.
Kwa hiyo nayo pia inachangia. Umeona?
Okay, yeah. Najua wewe okay, unafanya kazi masaa mengi mzee. Eh, uchoki?
Kuchoka kupo, ila mimi ni kijana
Ndio. Yeah, na huu ndo muda huu.
na huu ndo muda wa kutafuta.
Yeah.
Unajua, ni bora nihangaike sasa hivi nipate muda mwingi zaidi na watoto wangu.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Umeona? Nipate muda mwingi zaidi na mke wangu au wake zangu.
Yeah.
Unajua ndo this is the time.
Yeah. Kweli.
Unajua mimi mwenyewe sometimes napenda kusema kwamba huwa najilaumu sometimes kwa nini situmii ujana wangu au sili bata kama vijana wengine kila muda.
Kweli.
Lakini at the same time najua kuna goal ambayo iko at the top of my head kwamba kuna achievements inabidi nizifikie kama kijana kabla sijafika umri fulani.
Yeah. Kabla labda sijafika umri fulani.
Kuna time limits nimejiwekea mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa ni long game.
Okay. Yeah.
Yote iko kwenye part of blueprint. Kwenye blueprint zangu hapo ukifungua you'll see what I'm doing.
Yeah. Okay.
Mimi kwangu mimi ina make sense.
Okay.
Kwa ingawa ndo hivyo kazi masaa mengi ndio, lakini hizo how do I keep up?
Okay. So how do you keep up yani?
Well, sometimes I just don't. Lakini unajua inabidi uwe na akili ambayo iko very very sharp.
Yeah.
Very sharp ambao unaweza ukananua, yani kitu kidogo tu kimestick kichwani. Nao pia inasaidia.
Okay.
Umeona? At the same time, unajua sidhani kama na miss out to a certain extent kwa sababu muda mwingi nakuwa niko active na ninafanya vitu vingi vingi wakati tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Right? Lakini pia ni fursa pia, unajua, kwa sababu vijana umri wangu, unajua kila siku najiuliza mimi ningekuwepo Tanzania kwa umri wangu huu ningekuwa nafanya nini Tanzania? That's the biggest question ambayo nani
Labda ndo unahitimu shule, chuo. Maybe, 24, 23.
24, 23 perhaps unahitimu chuo, right?
Yeah, unahitimu shule.
And then unaingia kwenye workforce mtaani.
Mtaani. Unarudi nyumbani kwanza huna ajira hapo.
Una ajira.
Yeah.
Ushanipata? Tuseme wazazi hawana uwezo kukupatia wewe chochote kwa ajili ya kuanzisha maisha. Ndio maana nashukuru sana.
Yeah. Frustrations zinaanza hapo.
Nashukuru sana. Ni fursa kubwa sana kwangu mimi kuwepo katika nchi hii.
Ndio. Kweli.
Unajua kuna so many outlets, inategemea na wewe mwenyewe unataka nini. Unajua kila mtu anakuja kwenye nchi na malengo yake tofauti tofauti.
Kweli.
Ushanipata?
Yeah.
Nimekuja mdogo sana. Mpaka sasa hivi bado ni mdogo, lakini life experience yangu na jinsi nilivyoishi maisha yangu nadhani na to some sort of extent kama wisdom fulani hivi kutokana na maisha niliyoishi.
Yeah. Yeah. Na maisha.
Umeona?
Na ni kutokana na maisha ya huku tuseme.
Maisha yote in general kwangu mimi ninavyoona, lakini nimejifunza maisha yangu mimi mwenyewe nikiwa huku.
Okay. Okay. Ukiwa huku.
Nikiwa huku nimejifunza mimi ni nani, nikajitambua mimi ni nani.
Okay.
Bwana Charles ni mtu ambaye anapenda kitu fulani kwa dhati.
Yeah.
Unajua kuna vitu ambavyo unakuwa unafanya wakati wewe bado ni mdogo kwa sababu rika zako, rika yako watu ndo wanafanya hivyo vitu.
Yeah. Yeah. Bado hujajijua wewe ni nani na unahitaji nini kwenye maisha.
Bado hujajitambua ni nani, unahitaji kitu gani au kitu gani unakithamini zaidi au unakivalue zaidi.
Okay, okay.
Shanipata. Lakini nashukuru nimepata hiyo nafasi kuwepo katika nchi hii. Umeona? Nimepata fursa nyingi, nimejitambua mimi ni nani.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Maisha yanaenda. Yeah.
Ni jambo la kushukuru.
Hii kama wazazi wataisikiliza, wapate inspiration kuwatoa watoto wao. Kwa kweli inasikitisha sana mzee, unapeleka mtoto shule alafu anahitimu miaka 23, 24, anarudi nyumbani hawezi kufanya kitu. Unaona? Hawi msaada kama vile labda ulivyotarajia awe. Unaona? Kwa sababu tu ya labda nchi aliyosoma au chuo alichosoma. Lakini kama ungejituma kidogo, ungepambana kidogo, sababu wazazi wanalipia. Siku hizi wazazi wengi wanaweza kulipia kuanzia primary schools wanalipia. Sawa? Secondary schools wanalipia, high school wanalipia. Kwa nini ushindwe kulipia chuo? Usimtoe kijana akapata exposure.
Unajua fikra nyingi za
Alafu chuo ni miaka michache zaidi, unajua. Huku umehangaika kuanzia primary, you are paying, you are paying, you are paying. Now badala umtoe miaka mitatu, kwa sababu ukisha uzuri wa huku tutakuja kuiongea vizuri kwamba ukiweza kumsaidia kutoka tu, huenda akaweza kujiendeleza mwenyewe.
Juzi nilikuwa nawasiliana na sister mmoja yuko Marekani, Florida, ni nurse. Anasema baba yake pesa yake ya mwisho kumpa ni ile ambayo alikuwa anaenda kulipia semester yake ya kwanza. Ndio pesa pekee ya mwisho ambayo amepewa na mzee wake, ile kwamba in back bwana mzigo huu hapa. Mpaka sasa hivi anajisimamia, ni mtoto wa kike. Anajilipia ada, anapata hela yake ya kujikimu na anafanya vitu vyake vingine nyumbani kule. Exposure, mazingira, nchi aliyopelekwa. Kwa hivyo investment ambayo mzazi aliifanya kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tuseme kama ime pay off yani. Maisha yanaenda. Kwa hiyo ulikuwa unataka kusema?
Unajua kukuza mtoto ni kama kujenga nyumba.
Yeah.
Kila mtu ana plan tofauti tofauti.
Okay, yeah, that's true.
Kwanza unachagua eneo. Shanipata.
Yeah.
Mzazi mwingine anaweza akakaa akafikiria akaona, bwana, mimi nimekulia Mbeya.
Yeah.
Kuna lifestyle tumekuwa nayo. Sasa hivi naishi Dar es Salaam. Mimi mtoto wangu nataka akulie Mbeya. Wazazi wa namna hiyo wapo.
Wapo kweli.
Nataka nilichokipitia mimi mwanangu naye apitie huko huko.
Mwanangu naye apitie.
Kwa sababu unajua kila mtu kichwani kwake ana vision kwamba mimi ni mtu fulani perfect.
Ni kweli.
Nimekamilika.
Yeah.
Ukishakuwa mtu mzima kuna hiyo wenyewe wazungu wanaita ego.
Ego. Yeah.
Bwana, mimi ni mimi. Sawa sawa na ukitoka familia ya kidaktari au familia ya wasomi, lazima uende kwenye masomo.
Yeah. Kweli.
Kitu kingine chochote hakieleweki zaidi. Kama unataka masuala ya masomo, tunakuwekea bwana kifungu chako hichi hapo.
Sawa sawa.
Umeona? Na kusema kweli kwenye huo upande wa wazazi kutojiongeza kwenye vyuo, nadhani pia inategemea na most of the times ni hivyo tu.
Taarifa au?
Taarifa wakati mwingine hawana.
Yeah.
Unajua?
Au uoga.
Wakati mwingine uoga, huyu mwanangu bwana kule influence, umeona, yuko mbali.
Ah, huko bwana atabadilika kule, unajua Yeah, hizo pia zipo.
Unajua kuna wazazi wengi sana wenye uwezo lakini wanaishia kuwatuma watoto wao South Africa,
Yeah.
Kenya, Nairobi.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Au hata wanapeleka watoto wao UDSM. UDSM is not cheap
Kweli.
to some sort of extent. Kwa sababu mtoto anakaa pale board, anakaa nini, anahitaji ile boarding sijui pale hostel.
Hostel sijui nini, yeah.
Umeona?
Yeah.
Unamtumia allowance kila mwezi, unahakikisha anasoma. Wengine unakuta wana wazazi wanamnunulia hadi kigari cha kuendesha pale pale akiwa chuoni. Hizo zote ni expense ambazo unajua ukimleta mwanao nchi nyingine, yani difference ya 200,000 300,000.
Yeah. Ni kweli.
Umeona?
Ni kweli.
Ila ndo hivyo. Wengine uoga, wengine ni hawana exposure, wengine hawana information ya kutosha.
Okay. Yeah. Yeah.
Unajua wakati mwingine inachangia pia kwamba kama mzazi hujawahi kusafiri kufika hiyo nchi, na wewe akili yako inakuwa inafungwa.
Kweli.
Huoni hiyo vision.
Kweli.
Umeona?
Yeah.
Tuseme kwa mfano mimi mwenyewe, mimi kufika huku ilikuwa ni ndoto yangu kubwa. Sasa mimi nimecheza kikapu.
Ndio.
Ndoto yangu kubwa nilikuwa ni mchezaji kikapu.
Yeah.
Specifically NBA. Ndio nilikuwa na push sana kwenda Marekani.
Okay. Yeah.
Umeona? Na kwenye kupush kwangu mimi ikasababisha mpaka mimi kufika Marekani. Nikakaa Marekani kwa muda fulani, and then nikarudi tena Tanzania, nikaja mwishoni nikaja kuishia Canada.
Okay. Okay. Canada. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vyote pia vinachangia. Wazazi wanauoga kuhusu watoto wao kutokana labda na jinsi wao walivyolelewa, doubt na watoto wao.
Yeah. Yeah.
Wengine mapenzi tu ya dhati na wanaye, sitaki mwanangu aende mbali.
Yeah, unajua kuna changamoto.
Sababu changamoto kubwa kusema mimi mwenyewe hapa na miaka yangu 24, tangia nilikuwa na miaka 18 tuseme, nimeona wazazi wangu si zaidi ya miezi mitatu accumulated. Nilipata chance ya kurudi 2022, nikakaa nyumbani mwezi mmoja.
I say? Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Tangia 2022 mpaka leo hii sijarudi.
Uko wapi?
Kwa almost miaka 5, miaka 6 sijaona wazazi wangu.
Yeah.
Na ndo hichi kipindi ambacho unahitaji ushauri kuhusu maisha.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu unaacha utoto sasa. Unakuwa mtu wako, unakuwa mtu mzima.
Mtu mzima.
Fikra zako.
Yeah. Yeah.
Unajua? Kwa wazazi pia nadhani kuna kipande hicho pia ambao wanaona kwamba bwana, mimi sitaki kumiss out kwenye upande wa kwenye maisha ya mwanangu au maisha ya wanangu.
Ya mwanangu. Kweli.
Nimewalea tangia walivyokuwa wadogo, sasa hivi wanaanza kuwa watu wazima, wanajielewa, nataka wakae karibu.
Kwa hiyo stage nataka pia. Okay, okay.
Sababu nadhani hii ni stage pia ambayo kuna foundations ambazo wewe kama mzazi unazo kazi set. Kumbuka nisema kwamba kumlea mtoto kama kujenga nyumba.
Yeah, ni kweli.
Nimepiga foundation baba.
Yeah.
Nimeweka matofali. Sasa hivi ni finishing.
Hapa nikifanya masiala, unaweza kusema huyu nikimtoa nje ni kama naweza nikashindwa kuwezeka. Kwa hiyo ni bora
Bora abaki hapa hapa.
nimbakishe niezeke kabisa jengo langu.
Ndio. Ila sasa shida, kitu kikubwa ambacho wazazi wengi wanashindwa kuelewa. Unajua ukijenga nyumba no matter what, uje umalizie uweke finishing nyumba hiyo rangi ya kijani, nyumba hiyo rangi nyekundu.
Yeah.
Kama foundation yako ilikuwa iko vizuri, basi huna cha kuogopa.
Yeah. Kweli.
Umeona?
Yeah.
Mimi hapa tuseme ideology zangu mimi kwa upande mkubwa ni jinsi nilivyolelewa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Shanipata.
Yeah.
Kuna influence kubwa sana wazazi wangu.
Ya wazazi wako.
Umeona jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyoenda na maisha yao day to day.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona pia imechangia kwa kiasi kikubwa sana kwamba hata kama niko mbali na sio kwamba naongea nao kila siku, lakini kuna influence.
Lakini kuna influence kubwa.
It's like at the back of my head, bwana jitume,
Okay. Kuna hiki, yeah.
kumbuka ulikotoka.
Yeah.
Umeona vitu kama hivyo ni vitu vidogo sana.
Tuongee jambo moja ambalo ni uhalisia. Unajua kuna vitu tutashauri wazazi walete watoto, tutafanya nini, lakini uhalisia pia tuweke wazi. Wazazi pia wajue. Swala la kubadilika mtoto akija huko lipoje? Na wewe unalitazamaje?
Kusema ukweli, kubadilika kama unajua na pinpoint sana kwenye ulezi wa mtoto tangia alivyokuwa mdogo, kwa sababu unajua kama kitu kiko ndani obviously kitakuja kuja kuexposed at the very end, right?
Yeah. Okay.
Kama hakuna foundation nzuri au kama ulijenga kwenye slope alafu kuweka ukuzingatia vitu hivyo, obviously mvua ikija nyumba yako inaondoka, right?
Yeah. Yeah. Jengo litaenda kweli.
Ndio maana nikasisitiza sana kwenye ulezi wa mtoto, right?
Yeah.
Kama wewe kama mzazi unajidoubt, bwana huyu mwanangu mimi nikimwachia,
Ninavyomuona huyu, hiki kichwa bado hiki.
Kumbe at the back of your head unatambua kwamba kuna jambo ulikosea katika kipindi fulani, na ndio maana unakuwa unashuku kwamba sidhani kama nani ataweza huyo.
Yeah. Yeah. Kweli. Ataweza huyu.
Umeona? Lakini pia at the same time ni swalaumu sana wazazi. Unajua wazazi wana wisdom.
Yeah, ni kweli.
Unajua watoto tunazaliwa tofauti tofauti. Mimi nimetoka kwenye familia kubwa na ninaona kuna utofauti jinsi tuna perspective zetu zinavyokuwa.
Yeah. Ndio.
Wote tumelelewa sawa, lakini mawazo yetu, interest zetu tofauti tofauti. Kwa kila mzazi ana uwezo wa kumwangalia mwanae na kusema bwana huyu namtrust, huyu na doubt naye.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo inategemea mzazi na mzazi, lakini at the same time wakati mwingine huwezi kujua mtoto yuko namna gani vipi mpaka apitie challenges zake yeye mwenyewe.
Changamoto fulani hivi, yeah.
Sababu kumbuka pia wakati unamleta huku bado ni semi mtoto semi mtu mzima, 18, 19, unajua ndo kwanza ametoka high school, unajua lifestyle tofauti, na kwamba sio kwamba ni mtu mzima per se.
9, yeah, ametoka high school. Yeah. Kweli. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo pia nao ni kitu kimoja kikubwa pia cha kuangalia. Umeona?
Sahihi.
Lakini all in all wazazi wasio waoga.
Yeah, that's true.
Wasio waoga kuwatuma watoto wao, kwa sababu unajua unamexpose na challenges ambazo wewe hukuwahi kupata, lakini pia unamexpose na opportunities ambazo wewe hukupata.
Opportunities au kuzipata, na ambapo kama akifanikiwa, yani ni maisha nikabadilisha maisha.
Nikabadilisha maisha yake yeye mwenyewe pamoja na maisha yako wewe.
Yeah. Yeah, kwa sababu kama labda ndo mtoto wa kwanza ataweza kusaidia na wanaomfuata.
Na wadogo zake pia.
Yeah, unaona.
Umeona?
Yeah, that's true.
Inategemea na vision ya mzazi mwenyewe, unajua. Yeah, hopefully we all hope for the best. Kuna vijana wengi wamekuja huku, umeona?
Yeah.
Tuko nao, maisha yanaenda vizuri tu na wanasaidia makwao, umeona?
Ndio. Sahihi kabisa. Kweli.
Na kuna vijana wengine bado wanaendelea kukua, niseme, umeona?
Yeah, yeah.
Sio kukua kiumri, lakini kukua pia kiakili, kwa sababu as day goes on na wewe pia una mature, right?
Yeah, nakuelewa. Yeah.
Kila mtu ana pace yake ya kujifunza.
Kweli.
Kuna mtu mwingine anakamilika kukua kiakili miaka 30, wengine chapchapu, umeona?
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo yani mwisho wa siku ni kwamba umexpose, unajua? Umeona? Unajua kwamba bwana Dar es Salaam kuna fursa. Kijana wako unaona pale atafaa kukaa, lakini unamficha Mbeya, unamficha Tabora.
Kwamba akienda da atabadilika.
Akienda da atabadilika, naye atakuwa anaongea yo yo. Sio swala la kunanio.
Yeah, ni kweli.
Sio swala la kufikiria sana.
Ni kweli.
Wewe ni cha msingi unamuexpose, unamwombea Mungu, unamshauri.
Huku unamwombea kweli, unamwombea, unamshauri, unakuwa naye karibu.
Unajua?
Yeah.
Na ninaamini vijana bwana wanasikiliza wazazi wao.
Kweli.
Umeona?
Yeah.
Vijana wanasikiliza wazazi wao. Umeona? Personally na mimi pia niko kwenye hicho hicho kifungu.
Yeah.
Na kuna wakati pia unajifunza. Kuna wakati bwana, wazazi bwana, too much. Kila muda wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea kile.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini at the same time pia ni muda wewe kujitambua.
Kweli.
Umeona?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Kujitafuta identity yako.
Ukishajipata, obviously utasikiliza ushauri wa wazazi wako.
Yeah.
Kuna muda ni unaweza ukaambiwa, lakini kama wakati huo hauko tayari ku receive your message, haito make sense kwako. Kama hapa Safina tunaweza tukapiga kelele bwana, njoeni walete watoto, njoeni walete watoto, njoeni walete watoto, lakini haito click mpaka mtoto wa jirani aende apige, afanikiwe, aupige mwingi bwana, afanikiwe, arudi bwana, alete vitu vinavyoonekana hivi hapa.
Yeah. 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 Kweli. Yeah, alafu kuna vitu fulani hivi aupige mwingi. Yeah.
Wapi? Safina. Ndo hapo realization inavyokuja.
Yeah, kweli.
Unajua sisi, unajua binadamu bwana tumeumbwa tofauti sana, kwamba uamini mpaka kitu kiwe relative.
Wengine mpaka waone, yani kweli, sahihi. Juzi nilikuwa naambia watu wangu kwenye group, I mean wadau wetu kwenye group letu la Safina, nikawa nawaambia unajua kuna watu hawatilii umuhimu safari kwa sababu hawana watu wa karibu waliosafiri.
Unajua?
Unaona, usipokuwa na mfano kwamba fulani nilikuwa naye akasafiri na ikawa hivi, unaweza usione umuhimu wa safari.
Ndio.
Lakini siku ukiwa na mtu wa karibu, mko sawa, mwenzako akapata uponyo akatoka, mmekutana baada ya miaka miwili, wewe uko pale pale, alafu mwenzako anapiga hatua, akili inakaa sawa.
Bana, ndo ubaya wa kuwa mwanadamu. Lakini unajua uzuri pia wa kuwa mwanadamu ni kwamba tumepewa akili.
Yeah.
Na maisha yetu tuna decide kutokana na choices tunazozifanya.
Sahihi.
Umeona?
Yeah.
Ukipewa ushauri mara ya kwanza unakuwa make sense.
Kweli.
Same thing na watoto. Ukimwambia bana mtoto, usichezee moto, akusikilizi.
Yeah. Yeah.
Siku atakapokuja kuungua ndo ataelewa kwamba moto moto mbaya.
Kwa moto ni yeah.
Bana Safina anasafirisha watu. Na maswali mengi bana, huko tunafikaje? Huko hivi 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 na hivi.
Yeah.
Inakuwaje hivi na hivi na hivi na hivi? Kwa sababu hauna history ya kuwa na mtu ambaye amesafiri.
Yeah. Ambaye amewahi kusafiri. Na kweli.
Kila kitu maishani ni relative. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo inategemea na wewe, psycho yako ya watu wako, fikra zenu, stori zenu mnazoongea zinakupa uhakikisho gani kwamba bwana huko kuko hivi, kuko hivi, kuko vile.
Yeah. Zikoje story zenu. Sahihi. Kupo hivi kupo vile. Yeah. Kweli kabisa.
Umeona? Ila ukishakaa, kwa sababu sio kwamba hawakusikilizi unachokisema, sio kwamba hawaelewi umuhimu wa kuja kufanya kuja kufanya application zao na Safina, sio kwamba hawaelewi umuhimu wa maisha ya nje, sio kwamba hawajui kwamba kuna mema yanakuja huko, ila ni kwamba kwa nini ni kuamini wewe?
Yeah. Maisha. Yeah. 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 Yeah.
Unajua?
Na mimi kusema kweli sehemu kubwa kwa sababu unawatakia mema wa Tanzania, nawaambiaga kabisa kwamba njoo pata taarifa sahihi, fanya maamuzi sahihi, kafanya kazi na mtu unayemwamini. Yaani muhimu mimi kwangu mtu asafiri. Sawa eh? Kwa sababu najua akisafiri atafanikiwa, na akifanikiwa yeye, na naona imefanikiwa community na jamii ya Tanzania. Umeona? Pamoja na kwamba it's a business, ningetamani mtu asafiri kwa kupitia Safina, lakini hata akisafiri na watu wengine, mimi yani moyo wangu uko open. Sawa, kwamba it's okay. Lakini aje kwetu apate taarifa sahihi. Na watu wengi sana kwenye group wanakaribia 1500 nadhani sasa hivi, kwa sababu magrupu yako mawili. Na sio wote ambao tunafanya nao kazi, kwa maana wanafanya biashara na sisi, lakini watu wanasikiliza, watu wanapata taarifa sahihi. Naamini mdogo mdogo baadaye watakuja kuelewa zaidi umuhimu wa hivi vitu. Anyway, umeshare vitu vingi Mr. Charles. Upo kazini. Haufikiri ubaguzi wowote vile katika kazi zako?
Unajua ubaguzi mimi kwangu mimi ninavyouona unaanzia kichwani kwako.
Okay.
Ubaguzi to some sort of extent ni insecurity.
Yeah. Kweli. Ndio tulikuwa tunaongea mchana nini? Ukiwa una mzigo.
To some sort of extent zinalingana. Unajua Ukiwa unatoka kwenye position fulani unadhani hau fit in, alafu mtu akaja akapoint, inakuuma zaidi.
Kweli.
Tofauti na kwamba sijali. Unajua? Sababu mimi mindset yangu jinsi nilivyo kwa sasa hivi niseme, sio kwamba siku zote nilikuwa hivi namna gani vipi, lakini mwisho wa siku unakuja una relate, right?
Yeah.
Sawa, ubaguzi upo, lakini kichwani kwangu mimi ukinifanyia ubaguzi mimi huwa nacheka.
Okay.
Sababu unajua, that's the best you could do.
Yeah.
Unajua, to piss me off.
Yeah. Unadharau.
Oh, kweli kabisa umekaa umefikiria bwana ujamaa acha nimharibie siku naenda nikambague. Me, I don't care.
Yeah. You don't care. Okay.
Nitakaa nitakucheka and then that's it.
Okay.
Naendelea na maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo ubaguzi inatokana na wewe mwenyewe jinsi unavyo receive.
Unavyoupokea ni kweli vipi kweli?
Una receive vipi? Umeona?
Yeah.
E bana, hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Jamaa ana hela. Ah, sawa.
Yeah.
Hakuna shida.
Kweli.
Unajua inategemea na wewe mwenyewe una receive vipi. Kwa sababu ubaguzi mwisho wa siku ni emotions za mtu ndani zimekaa, bwana nachukia kikundi fulani kwa sababu ya 1 2 3.
Mhm. Yeah.
Usikuta labda kweli ndio ana haki ya kuwa racist kwa sababu labda kuna watu kama mimi ngozi nyeusi walimfanyia kitu mtu anayemjua au yeye mwenyewe.
Ilikuwa vile, ilikuwa hivi. Yeah. Mm. Mm.
Unajua?
Kwa aka generalize ile situation nzima.
Yeah. Unajua ubaguzi tuseme ni kama anything can happen. Unajua bwana,
Kweli. Unaweza kumbagua mtu kinamna nyingi yani.
yeah, kwa namna nyingi sana. Ubaguzi ni kama stereotyping, right?
Yeah.
Bwana mimi nimeamua tu kuna watu fulani mimi sifanyi nao shughuli fulani kwa sababu kuna historia ya kitu fulani na nini na ndo jinsi wewe ulivyo, which is understandable.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wanakuwa hivyo, umeona. Kwa hiyo na mimi hiyo kitu huwa I usually receive it. Najua tu kabisa bwana, okay sawa, jamaa ni mbaguzi, I disassociate.
Okay.
So lazima tu sio, unajua kama ni mazingira ya kazi tutafanya kazi, tutafanya hivi, tutahakikisha kinachohitajika kufanyika kinafanyika.
Okay. So lazima yeah.
Lakini kama ujamaa na nini vitu vingine, najua bwana this is where the line is, I do not cross it, you don't cross it, that's okay.
Mm. That's okay. Yeah.
As long as kama haipelekei kwenye assault na vitu vingine, ni maneno tu.
Yeah. Yeah.
Earplugs.
It's no big deal.
Earplugs.
Kuna kitu nimeki experience Canada ambacho naweza kusema cha kupongeza. Utakuta ukienda katika baadhi ya taasisi, mfano wanaandika pale they do not welcome any kind of discrimination na nini na nini na nini. Nimeona sehemu nyingi sana. Kuna mazingira fulani hivi nyumbani, mfanyakazi hutegemei kuwa namna fulani, sijui umeelewa? Lakini hapo utakuta mfanyakazi ni wa serikalini kabisa, labda au taasisi fulani ya kiserikali, lakini yuko mazingira fulani. Unaona, mfano labda mtu ameweka tattoo, sio kawaida kwa mtu kama hivyo akawa ni katika kazi professional kinyumbani nyumbani, au mtu ana ndevu nyingi, jua ile, au askari ana mindevu kibao alafu ni askari, au wale Wahindi wameweka ile sijui inaitwaje ya bonge moja la kilemba yani.
Turban.
Hiyo kitu unaizungumziaje?
Unajua mwisho wa siku inakuja to the level of understanding au the level of education to some sort extent, right?
Yeah. Yeah.
Sababu ukiongelea kuhusu mambo ya understanding certain things ni kuhusu pia upande wa elimu.
Mm.
Unajua kitu ambacho kinaturudisha sana nyuma communities zetu za Kiafrika au communities zetu tuseme ya Tanzania tuseme kwa mfano ni ignorance, right?
Mm. Mm. Yeah, that's true.
Pamoja na niseme vipi, tuna ignore sana vitu vingi. Unajua unaweza kumkuta bwana mtu labda ni kuna some sort of how do I say it? Kuna some sort of like things unaweza kumwangalia mtu ukasema bwana huyu mtu sitegemei yeye kuwa na kitu fulani kichwani kwake au hivi na hivi.
Yeah. Mm.
Kitu ambacho nakipongeza serikali za West au serikali ya Canada kwa mfano ni the point of inclusivity, right?
Yeah.
Kwa sababu hizi zote movements ilianza tangia kipindi hicho wakati kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi, and then all of a sudden watu weusi wakaja wakaincludiwa, watu weusi pamoja na Asians pia, umeona.
Mm. Yeah. Yeah.
Ilisaidia sana, na nadhani kama kidesign iliwafungua akili kwamba okay, unaweza ukawa mtu mweusi lakini ukawa na level of intellect ukawazidi asilimia kubwa ya watu weupe.
Ukaperform. Yeah. Weupe.
Unaweza ukawa Mchina, unaweza ukafanya hivi, ukawa inventor, ukawa unafikiria vitu kama hivyo. Unajua, na hiyo inaenda kwa upana zaidi, right? Lakini pia unajua kuna level of inclusivity inakuja mpaka kwenye ulemavu.
Kweli.
Umeona? Rangi ya ngozi yako, lugha, mother tongue ambayo unakuwepo nayo, umeona?
Yeah.
Appearance haimatter sana kwa upande wa huku, right?
Kweli. Yeah, imeiona.
Na najua kuna certain positions of power au kuna certain positions ambazo ukiwepo si vizuri kuona muonekano fulani,
Kuonekana fulani, yeah, ni kweli.
umeona? Lakini at the same time unajua kitu ambacho wao wanachokifanya kwenye taasisi kubwa ambazo zipo huku ni kwamba entry level jobs or medium or middle level jobs, anybody can come in.
Yeah. Okay.
Shanipata. Lakini the top tier management levels, you need some sort of education, you need some sort of work experience, and also you need etiquette as well, right?
With whatever looks. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, etiquette say.
Sijui translation zake kwa Kiswahili ni nini, lakini that's the caliber ambayo watu wanahitaji kwenye top tier, kwa sababu unajua ukishakuwa management kuna screen time, you need to properly talk, PR talk, tofauti na maongezi yetu ya mtaani, ushaona?
Yeah. Yeah. Kweli. Yeah. Yeah. Yeah, kawaida, sahi.
Lakini at the same time taasisi zote kwa kiasi kikubwa zina aim kwenye progression.
Yeah. Progression sahi.
Utakuja una matattoo yako, utakuja una madreadlocks yako, utakuja una hujui kuongea Kiingereza vizuri, utakuja unafanya hivi na hivi na hivi, na taasisi zinakuwa zina programs kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kukuprogress.
Kwa ajili yenu, sahi.
Kuna taasisi zinakulipia hadi shule uende ukasome kama ni kitu ambacho kiko related na profession yako unaofanya.
Ni kweli. Professional yako, yeah. Hiyo inakuwa part ya nani? Nadhani yeah, taasisi iko responsible kuhakikisha watu wake yeah, wana progress.
Yeah. Watu wake wana progress, kwa sababu mwisho wa siku taasisi ni kubwa na aim yao ni kwamba kuwachukua waliokuwepo chini wapande juu, kwa sababu ina make sense.
Yeah, wapande. Yeah.
Unamfanya kazi ambaye amekuja kwenye taasisi yako, ajui hichi ajui kile, anajifunza na anaonyesha kwamba kweli this is a shining star.
Yeah. Yeah.
Akipewa chance anaweza akakaa akafit in vizuri, basi tunampandisha, yeah, tunampandisha level moja, okay sawa, hivi na hivi na hivi, mpaka mwisho wa siku kuna chance anaweza akawa ndo CEO amekaa pale, umeona, anawakilisha, kwa sababu amekuja na experience na hiyo kampuni miaka 10, 15 na anajua ins and out.
Anaweza kufanya, yeah. Wanaziita capacity building. Yeah. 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 Kweli. Kweli. Unamjua hapo wanamuongelea nani? Hapo wanamuongelea CEO wa Microsoft. Yule bwana sasa hivi ni CEO, lakini ana miaka kama 20 au 30 pale Microsoft. Lakini akawa anapanda ngazi tu ngazi tu ngazi mpaka leo amekuwa CEO. Kwa kama unavyosema ni kitu kinawezekana yani. Leo mtu akaingia katika entry position ya kawaida sana, lakini kutokana na program mbalimbali za kampuni za kuwatrain watu wao, yule mtu akajikuta kila siku ana improve, anaongezeka, anaongezeka mpaka siku anakuja kuwa manager au kama hivyo CEO wa kampuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unachokisema na kuelewa sana.
Umeona? Na hiyo pia inachangiwa kutokana na inclusivity.
Yeah.
Usipo include watu tofauti tofauti, huwezi kujua ideology ipi ina make sense, huwezi kujua nani ana stand out.
Yeah. Ina make sense.
Unajua, kwa sababu hata kuwa CEO, the face of Microsoft, ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Kweli.
You need to have something that's backing you up. Je, we ni mtu ambaye unafikiria idea tofauti tofauti, idea zako zinakwenda, do you bring in inventions kwenye Microsoft?
Kweli. Yeah. Yeah.
Au we ni mtu ambaye una PR nzuri, ukisimama mbele ya microphone ukawa unaongea watu wanakusikiliza, wanakuelewa pia, kwa sababu unajua kuna watu wengine wana uwezo wa kuongea, je, unaeleweka?
Una yeah. Kusikiliza. Yeah. Sahihi.
Kwa hivyo vitu vyote huwezi kuvipata kwenye fungu dogo, kwamba lazima una diverse.
Kweli lazima una watu wengi. Alafu una point.
Umeona?
Nakuelewa sana ndugu yangu.
Yeah. Ndio maana hata huku watu are very open, unaweza ukaja kwenye job interview na tattoos mpaka usoni.
Yeah.
Umeona?
They don't care.
Watu they don't care.
Yeah.
As long as kichwani kwako unajua jinsi ya kufunction, jinsi ya kunaniu, you're punctual.
Yeah. You know how to do the job.
Kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo vinamatter, na kuna vitu ambavyo ni personal preference. Wewe na maisha yako utajijua wewe mwenyewe. Umeamua kuweka tattoo kichwani, that's all you.
Yeah.
As long as unakuja on time na when ukiclock in unafanya kazi inayoeleweka, unajua?
Yeah. Unafanya kazi yetu. Yeah.
Yeah. That's how it is.
Yeah. Canada inaendelea kupokea watu.
Watu wanaendelea kuja Canada. Lakini ukiingia mitandaoni pia kuna watu wanatoka Canada.
Ndio.
Wana especially wazaliwa.
Ndio.
Unajua sisi ambao tuko nyumbani kule, tuko Afrika, tunayajua maisha yetu. Ukija hapa ukiangalia nyuma za bwana, hapa ni bora Kuliko kule nilikotoka.
kuliko nilikotoka.
Lakini kuna mtu anatoka hapa anaenda anatafuta nchi nyingine. Na of course hata nimekusikia labda naamini I don't know, sijui kama ni siri, lakini kama unatamani siku moja kwamba na urudi nyumbani. Kwa nini sio kubakia hapa moja kwa moja?
Kwa nini sio kubakia?
Kuna kitu gani unakiona kwamba okay, Canada kuna umri fulani niwepo Canada, kuna umri fulani nisiwepo Canada? Kuna kitu gani unakiona?
Unajua, kwangu mimi, kichwani mwangu, Canada ni nchi nzuri sana kwa ajili ya utafutaji. Ni pazuri sana kwenye kutafuta. Au niseme West in general. Nikiongelea hizi first world countries. Ni nchi nzuri sana kwa ajili ya kuja kujitafuta kama kijana mdogo au hata ukiwa mzee, as long as unataka kuset maisha yako ya kwenye Upande wa kutafuta, bwana, mimi nimekuja na goal yangu ya miaka 10, miaka 15, once I'm done, I'm out.
Yani kwenye kutafuta, yani.
Ina make sense sana kwa sababu ni nchi ina opportunities nyingi. Na part of my goal ilikuwa ni kwamba nifike hapa, nijiestablish na mimi niwe mtu and then nirudi kwetu, sababu Canada sawa ni nzuri, ila inaenda haraka sana. Na part ya kuenda haraka kuna uzuri na ubaya, ila ubaya ule nadhani mimi ndo kidogo kama umenigusa kwa namna moja au nyingine. I'm like, no, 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 no. We're moving way too fast. Shaona, we're moving way too fast, kwa sababu ukiangalia trajectory hata ya kazi na nini, kuna kazi nyingi zinakuwa zinaanza kufutwa.
Zinapotea.
Zinapotea, AI wanakuja wanaanza kufanya integration, right? Tuseme kwa mfano field niliyoendelea shuleni ya programming. Zamani programmers wanasoma kwenye kitabu. Ukiwa programmer you're the top notch, hivi na hivi na hivi, lakini anything basic, sasa hivi hakuna tena programming. Umeona? Programming yani imebaki kidogo sana na inaanza kuondoka.
Kidogo sana.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa machine learning.
Machine learning, yeah.
Shanipata?
Sawa sawa.
Kusoma AI, kumpa prompts AI, kuongea naye. Kwa hiyo unakuwa kazi yako wewe sio kuprogram, Wewe ni kumpa prompt.
Kuprompt.
Mashine inajua kila kitu. Unamzoesha tu mazingira, wenyewe wanaita algorithm. Unamzoesha mazingira, akishayaelewa, then kila kitu ni instant.
Elewa. Anafanya.
Nichoree picha ya kitu fulani, hana haja kumpa maelezo zaidi kwa sababu tayari anazo.
Ameshajifunza.
Ndo hivyo. Kwa slowly nadhani kwamba at the same time it's good, at the same time it's bad. Unajua progression ina upande mzuri. Upande mzuri ni kwamba watu wana progress. Umeona? Inabidi na wewe kichwa chako kiende as fast as kila kitu Yeah, the way things go fast, then your mind also has to Go fast and also adapt, right?
faster Things go. Should go fast.
Kwa sasa inategemea na wewe mtu mwenyewe iko namna gani. Lakini mimi personally, the only reason why nataka niondoke Canada ni kwa sababu mimi nina malengo yangu. Umeona? Kwa hiyo that's one of the biggest part kuhusu hicho kitu. Lakini Canada as it is, watu wengi huwa wanaondoka, right? As Canadians, unajua kuna kitu kingine pia, the same way nimesema kwamba mambo yanaenda haraka. Watu wengi sana ambao wanakuja, no, sio kuja Canada, I'm sorry, watu ambao wamekulia Canada, wana vision ya Canada ya miaka 20 iliyopita.
Canada Yeah, that's true.
Shanipata?
Ni kweli.
Kwa hiyo vision ya Canada miaka 20 iliyopita ni kama uko kijijini fulani hivi, life is affordable.
Tofauti na sana.
Unajua nyumba iko vizuri, rate yako ukifanya kazi ya kawaida unapata nyumba, unalipa.
Unalipa na kila kitu, Yeah. Kweli.
That's their vision.
Na wengi unachosema ni wengi wanaondoka unajua kwa sababu ya gharama.
Kwa sababu ya gharama.
Na ni kwa sababu wame hiyo vision ya Vision ya miaka nyuma.
Vision yake. Bwana, baba yako alikuwa anafanya kazi kwenye mining company, analipa dola 58,000 kwa mwaka, Na kwenye hiyo 58,000 alikuwa na uwezo kukuza watoto watatu, watoto watatu wote wakaenda chuo, Akalipa mortgage yake, akawa na gari nzuri na kuna family vacation kila summer.
Kwa mwaka. Analipa mortgage yake.
Shaona? That's the vision ya Canada yake kipindi hicho.
Sahihi.
Ambacho hiyo sasa hivi hiyo 58,000 kupata maisha ya the same equivalent ya 58,000, at least unatengeneza 170,000 kwa mwaka au 150,000.
Eh bwana.
Ambayo 150,000 na 170,000 kwa mwaka si kazi ya kitoto. Lazima uwe umeenda shule, lazima umejiongeza na ujue kuna skills ambazo inabidi uwe nazo.
Uko vizuri, Uwe nazo.
Umeona? Kwa Canada ya zamani ilikuwa inclusive kwa watu wote kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa watu. Nchi ilikuwa bado inataka kudevelop.
Yeah.
Watu wengi walikuwa hawana exposure.
Kweli.
Na nadhani sasa hivi immigration kubwa sana imekuja kwa sababu ya mambo ya internet. It's really fast ku communicate.
Yeah. Yeah.
Achana na kwamba mambo ya social media, taarifa inaenda haraka kwa sababu simu zamani 2000 na tuseme 2001 mpaka 2008 inabidi ukiwepo ugaibuni bwana, kuna scratch cards.
Taarifa. Yeah.
Unanunua kadi ya $20, una scratch, unaongea Tanzania dakika 1 dakika 2 imeisha.
No, Tanzania. Yeah. Kweli.
Kuja kutafuta tena jamaa zako miezi 5, miezi.
Miezi miwili mitatu ijayo, yeah.
Sasa hivi kuna WhatsApp, sasa hivi kuna TikTok, kuna social media zinaenda bwana, mimi huku ando maisha yangu, watu wana vlog.
WhatsApp. Yeah. Yeah.
Unajua their daily life, 2 months in nimeweza kuachieve kitu fulani. Podcast kama hizi zinawapelekea watu information, right?
Yeah.
Kwa sasa inaleta pull in ya watu wengi zaidi.
Yeah.
Unajua, yani sawa sawa, nitoe mfano mdogo, ni sawa sawa wa Canada wa zamani au wa Canada waliokuwa huku ni kama walikuwa wanachezea ligi ya timu ya ligi C, ligi D. Alafu sasa wamekuja pasua vichwa, wamepandishwa mpaka ligi kuu, pasua vichwa wameingia.
Alafu ligi kuu. Ligi kuu. Yeah.
Umeona? It's either you keep up with it au bana, mimi nimeacha mchezo.
Oh, you go. Yeah. Yeah.
Ushaona?
You are finished.
Yeah, ndo mindset zao nyingi zinakuwa ziko hivi, ndo wa Canada wanaokimbia.
Ni kweli. Kweli.
Umeona? Unakuta kwamba bana, mimi wazazi wangu hawakuhangaika hivi kupata vitu, the basic necessities.
Kweli. Yeah. Yeah.
Chakula, nyumba, kigari, vacation.
Yeah. Kweli.
Wazazi wangu wakahangaika kama mimi ninavyohangaika. Lakini mimi ninavyoamini bado opportunities zipo.
Zipo kweli.
Kwa sababu kwenye ugumu, wagumu wanajulikana.
Ni kweli.
Unajua, whenever it gets tough, the tougher gets going.
Sahihi. Yaani leo umeongea kitu ambacho nilikuwa mimi najaribu kukitafutia maelezo ya kuambia watu, kwa sababu watu wanaona kwamba wakiingia kwenye social media sababu za watu kuondoka Canada. Halafu unakuja unaletea swaga za watu waje Canada. Si inakuwaje?
Na ni hicho kitu.
Lakini hiko ulichokisema kina make a lot of sense.
Ni hicho kitu.
Yeah.
Unajua kwa mfano hili jambo haliko tu Canada.
Yeah.
Angalia pia hata Dar es Salaam. Sijui kama watu wanaangalia vizuri.
Okay.
Wenye pesa wengi sana ambao walishafanikiwa kwa namna moja au nyingine pale Dar es Salaam, wengi hawaishi Dar es Salaam.
Okay.
Tutoe mfano mzuri tu, rais wetu, ex rais
Okay, JK.
Mheshimiwa JK.
Yeah.
Makazi yake yako wapi?
JK ni wapi? Bagamoyo?
Nadhani sijui ni wanapahitaje pale. Nadhani yeah, maeneo ya Bagamoyo huko. Lakini it's always been a trend kama hiyo muda mrefu zaidi.
Okay. Yeah.
Mtu anaweza akawa anafanya kazi makazi yake Dar es Salaam, ana makazi madogo, and then nyumba yake kubwa labda iko Mbezi, iko wapi, iko kwa it's almost the same kama mfano kama Canada.
Iko pembeni pembeni. Yeah.
Ukiangalia hata Toronto yenyewe watu wanavyolalamika kwamba Toronto bei kali, nini, nyumba hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Lakini ukienda 2 hours away, 3 hours away, 4 hours away, kuna watu wana things are affordable.
Things are affordable.
Mtu ana uwezo wa kununua nyumba lot, unajua ananunua uwanja wake, anajenga nyumba yake.
Kweli. Kweli.
Relatively expensive, tunaelewa ndio. Kufanya hilo jambo inabidi at least na uwezo fulani wa kununua at least hata kiwanja cash au kuanza kujenga.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini mwisho wa siku kumbuka pia na economy unaokuja kuingia.
Yeah.
Yaani ukija Canada, picture yourself kama mtu ametoka shamba anaingia Dar es Salaam.
Naingia Dar es Salaam.
Ndo maisha unaokuja kuanza huku.
Anataka kama Bongo kule umetoka Dar.
Hata kama umetoka familia nzuri na nini, hata kama umetoka Dar es Salaam unaweza kuingiza milioni 1 ukawa unaishi vizuri na nini, lakini picture yale maisha.
Kweli.
Kwa watu wengi wanakuwa hawaelewi ugumu wa maisha kuanza.
Kweli. Kweli.
Wanakuja na vision yake. Bwana, mimi nakuwa nakula kuku nyumbani, this is my expectation.
Yeah.
Ukija na hiyo expectation ndugu yangu, at first mwaka wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaweza ukafunga virago ukarudi.
Unaweza kuomba kurudi. Kweli.
Umeona? Na at the same time kama nilivyosema, hawa waliokulia Canada wana vision yao ya Canada. Na wengi wanaoondoka kwa asilimia kubwa ukiwaangalia, wenye pesa wanaoondoka, waondoka kwa sababu ya kodi.
Aya.
Ni hicho tu, hakuna kingine.
Kweli. Yeah.
Kwa nini nikae Canada nilipe kodi asilimia 33 wakati Dubai nalipa asilimia 5?
Nalipa kodi nyingi. Kweli.
Na nina pesa.
Yeah.
Si umeshanipata?
Yeah.
Wengine wanaoondoka,
Na ninaweza kuendelea na biashara zangu hata nikiwa huko.
hata nikiwa kule bado nina uwezo wa kupiga pesa zangu vizuri tu.
Yeah.
Kwa nini nikae hapa?
Ndio.
Dubai kuna Hali ya hewa nzuri tuseme, relatively compared na huku. Umeona?
Yeah.
Kuna watu wenye pesa wengine ambao nitakutana nao kule, networking pia.
Network. Yeah.
Unajua ndo kipande kikubwa cha Canada wanaoondoka. Na hata wakiondoka bado kuna ties zipo za Canada. Sio kwamba wanaondoka completely.
Kweli. Yeah.
Na hata wanaoondoka completely bado kuna vitu ambavyo vinawarudisha Canada. Ushaona? Kwa hiyo tuseme Canada sio sehemu mbaya. Ni hizo aspects ndogo ndogo tu kama taxes na nini. Umeona? Ila ukiwaondoa wale elites au watu wenye pesa wanaofuata hapa chini ambao wanaondoka, wale wameshindwa kupambana.
Ni wale yeah.
Bana, mimi I've tried my best, wako nyuma ya muda.
Wako nyuma ya muda.
I've tried my best bana, mimi nimeshindwa.
Washindwa. Unajua, kuna rafiki yangu mmoja anasema ukimweleza babu yako njia unayotumia kupata hela sasa hivi akakuelewa, basi wewe uko nyuma ya muda.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Bwana, mimi naingia hapa, naingia Bitcoin, nafanya nini, blockchain na nini.
Wewe mambo gani hayo?
Huyu vipi huyu? Sasa hao ndo wanaokwenda na muda.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Bana, affiliate marketing hivi na hivi na hivi na hivi kwenye mtandao internet.
Yeah. Yeah. Yeah.
We kila siku uko nyumbani tunachezea simu.
Unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani?
Yeah.
Hao ndo watu ambao wanakwenda na muda.
Au YouTube, au YouTubers.
YouTubers, umeona?
Yeah, kila siku yuko rekodi mavideo manini.
Kila siku mavideo video kila siku hawaelewi.
Watu hawaelewi yani. Yeah.
Hao ndo watu wanaokwenda na muda.
Na muda, ni kweli.
Ushanipata?
Yeah.
Lakini ukiangalia watu ambao wana evolve pamoja na muda, Canada wanaishi vizuri tu.
Ni kweli. Wanatengeneza hela nzuri.
Wanaishi vizuri tu. Utakuta kuna vijana wamejazana downtown pale, wanaingiza 15,000, 20,000 upwards kwa mwezi.
Yeah. Yeah bwana.
Kwa nini usiishi downtown? That's the best of the best you could get from Canada.
Yeah.
Downtown Toronto, downtown Vancouver. Ukishindwa sana basi Calgary.
Yeah.
Shaona? Na kuna vijana wana uwezo, wanaishi vizuri tu na maisha yao yanaendelea vizuri, hawana shida.
Kweli. Kweli. Hawana shida yoyote. Hapa hapa Canada.
Hapa hapa Canada.
Yeah.
Mwaka unaisha na badilisha.
Kama wao wanaweza, kwa nini wewe ushinde?
Ndio hivyo. Inategemea na mindset yako wewe mwenyewe unavyokuja.
Yeah. Yeah. Na hiyo na mimi najiulizaga sana hiyo.
Mindset yako.
Kuna kakangu mmoja nilikuwa naye kule Uturuki. Tulikuwa tunakutana Istanbul, alafu tunaangalia majengo yale makubwa makubwa marefu manini watu wanaishi. Tunajiuliza hao jamaa wanafanya shughuli gani? Tuko nao nchi moja hii. Wenzetu wanawezaje kuishi katika hizi nyumba, katika hizi apartments? Sisi tunashinda kitu gani? Kwa mwisho wa siku unachokisema ni kweli, ni mindset ya mtu na the way ambavyo anatazama mambo. Unaona? Kwa maana mwingine anaweza akaja kwa mindset yake na jinsi anavyotazama mambo, mwezi mmoja mwingi akaona mimi nchi hainifai. Mwingine akija akasema, "Da bwana, sijaona nchi ina fursa kama hii." Akabaki na kweli mambo yake yafaje? Mambo yake yakaenda.
Umeona?
Kwa unachokisema na kuelewa.
Ni jambo la ukweli kabisa, sababu mwisho wa siku kumbuka kama nilivyosema hapo mwanzo, sisi ni binadamu na maisha yetu sisi tuna depict kutokana na choices tunazofanya.
Yeah. Nasifanya. Yeah.
Kikundi cha watu unachojiassociate nao ni namna gani vipi? Je, ni watu ambao watakwambia bana kule bana usiende kule.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona? Kule hakuna fursa, fursa ilikuwepo zamani.
Sio sasa hivi.
So sasa hivi, right? Kuna mwingine atakwambia bana hakuna kazi bana.
Hamna kazi kabisa kule.
Umeona?
Jambo unalisemaje kwa kwenye kazi hapo?
Kwenye upande wa kazi, kazi zipo. Kazi zipo.
Kazi zipo.
Kazi zipo. Ila je, una qualify kwa ajili ya hiyo kazi?
Yeah. Hiyo ndio ni jambo hilo.
Unajua ndio jambo kubwa.
Ni kweli.
Qualifications. Unazimeet? Are you a proper candidate?
Okay.
Kwa sababu kumbuka wewe sio peke yako unayetafuta kazi.
Watu wengi wanatafuta kazi.
Watu wengi wanatafuta kazi. Na kuna watu wanakuja, hawezi kachukua kila mtu.
Okay, na kampuni haiwezi kuchukua tu kila mtu.
Kwa sasa hivi jinsi ilivyo kwenye pool ya kazi, kwenye workforce, ni sawa sawa tuseme yani wame upgrade kwenye upande wa standards kutokana na choices wanazokuwa nazo.
Okay.
Kuna watu wanaingia bwana, watu wanaingia fully loaded.
Alternatives nyingi.
Mtu anatoka kula na miaka yake 29, 30.
Kweli. Experience.
No, umri tu tuseme umri.
Au umri, okay?
Tayari ana master's degree zake, tayari ana work experience zake.
Yeah. Yeah.
Akifika pale anaweka CV mezani. And then wewe unakuja una nini?
Yeah. Yeah.
So umenielewa?
Sawa sawa.
It's all about challenges. Yaani unajua right now sio kwamba hakuna kazi, lakini it's challenging to get a job. Kuna kazi ziko nyingi. Tuseme kwa mfano kwenye taasisi ninayofanyia kazi mimi, kila siku kuna job posting ziko open.
Eh bwana.
Shanipata?
Okay.
Sio kwamba hakuna kazi, kazi zipo. Ingia LinkedIn, ingia Glassdoor,
Yeah.
Kazi zipo, watu wanatangaza kazi.
Kazi zipo, Wanatangaza kazi.
Hata ukiingia hiyo job bank, kazi zipo.
Kazi zipo.
Kweli.
Shida ni qualifications. Do you meet the qualifications?
Yeah.
Umeona? Kwa sababu unajua kitu kingine ambacho watu wengi wanakuwa wanajisahau ni kwamba watu hata waliokuwepo kazini at that time, wengine huwa wana kazi zinakuwa kuna contract. Umeona? Kuna watu ambao wanapata kazi, after a certain contract wana reevaluate. Je, umetusaidia kuachieve goals zetu? Kama hakuna, basi tunakudemote. Hiyo kazi inapostiwa. Mwingine anayequalify aje. Kwa sasa kumbuka, wanakumatch na mtu aliyotoka na wanakuangalia wewe unaleta nini.
Wanakuangalia wewe. Ah, wewe mpya uliyekuja. Okay.
Unaleta nini. Kwa it's challenging to get a job. If you're thinking that it's easy, then hapo unaweza kusema bwana, kusema ukweli kazi zote rahisi zishaondoka.
Okay, rahisi kwa maana gani?
Rahisi tuseme kwa mfano,
Hazihitaji elimu au rahisi
hazihitaji elimu sana to some sort of extent, right? Nyingi zimeondoka kwa sababu hata watoto wa high school nadhani sasa hivi wana uwezo wa kuzifanya, lakini pia wanalalamika kwamba hizo kazi hazipo kwa upande mkubwa.
Wanazifanya.
Majority of those jobs kwa design moja au nyingine, hata mimi mwenyewe I'm pretty sure kama unaishi Canada it's very visible. Zinaonekana.
Ni kweli.
Retail. Kuna kikundi zimeshachukua.
Ni kweli.
Filipinos na nini wote washazichukua upande huo, right? Au hata wazungu waliokuwepo pale, umeona? Na wengine wanakaa wanazishikilia hizo kazi kutokana na benefits wanazopata na hizo retail. Kwa mtu unakuta anaweza akafanya kazi pale full time, akihama anahama part time, and then that's it. Hiyo ni position ambayo anaifeel. Kwa mtoto wako anayemaliza high school anayekuja kuingia kwenye workforce hawezi kupata hiyo kazi kwa sababu kuna mtu ame fill.
Yeah, sahihi.
Right? Hawataki kuziachia. Tuseme kwa mfano kwenye upande wa chakula, tukienda Popeyes, tukienda Tim Hortons, tunakuta ni kikundi kile kile kimoja cha Wahindi ambao wao wenzao wana monopolize, right?
Wahindi. Kweli.
Na kitu ambacho watu wengi hawajui, wao wana monopolize in a certain extent kwamba wanashikilia ile kona. Hii ni kona ya kuja kujitengeneza kimaisha.
Ah, sana. Na wako vizuri kwenye hiyo.
Shaona. The way they do it ni kwamba ni step ya maisha. Umetoka India, umekuja unaingia Tim Hortons, unakaa mwaka wa kwanza, unakaa mwaka wa pili, wanakupandisha.
Hivi jamaa unaweza kusema wamechukua tenda au kitu gani?
Sio tenda per se. Nadhani kwa upande mkubwa unajua wananunua biashara pia.
Ah, okay.
Wananunua biashara, wako vizuri sana, very strategic. Mtu mwenye pesa zake huko India namna gani vipi, anakuja pap ananunua Tim Hortons mbili tatu, meneja zake wa Hindi.
Same. Yeah.
Obviously kama wewe manager ni Muhindi utatia wafanyakazi wa Hindi.
Wafanyakazi wa Hindi. Yeah.
Umeona? Na wao sasa wanachokifanya, kwa sababu unajua ukishakuwa supervisor unaweza uka apply kwa ajili ya kuwa permanent residency. Wengi wanatumia kama step.
Okay. Okay.
Kuna kampuni nyingi sana zinawasaidia Wahindi kupata permanent residency huku Canada kutokana na hicho jambo.
Residence. Okay.
Unakuja unajifunza kazi, baada ya miaka 2 wanakupa supervisor, baada ya mwaka mmoja una apply permanent residency yako, ukishaipata tafuta kazi professional, kwa sababu umekuja na degree yako, sio?
Yeah, mwanzo aliweka nyumbani kwanza. Okay, kama stepping stone ile inakuwa.
Stepping stone.
Okay.
Shaona.
Very strategic.
Sasa very strategic. Sasa kitu ambacho kinatusumbua Watanzania, siamini kwamba hatuna pesa kununua Tim Hortons.
Yeah.
Tim Hortons franchise ni dola 250,000 tu.
Yeah.
Shanipata.
Watu wapo.
Kuna watu wenye uwezo wa kufanya kitu kama hicho.
Yeah. Ila mikakati hiyo watu wanayo.
Ila ndo hivyo sasa.
Mikakati hiyo hatuna.
Watu hatufikirii huko. Ni katika Watanzania wote waliokuja huku, naweza nikahesabu kwa vidole vyangu vya mikono hii
Kweli. Ndio. Okay.
watu ambao wanafanya biashara ambazo ziko very lucrative, ambao una uwezo mtu akatoka Tanzania akafika kwambia, bwana kijana, shikilia position hiyo,
Yeah. Na akapiga hela.
nisaidie kufanya, na akapiga hela.
Sawa sawa.
Wachache sana. Na hata waliokuwepo huku wengi hawana ndoto za kumiliki biashara. Wengi wana stick sana kwenye kazi, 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 niajiriwe, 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 right? Which is good kwa sababu tumekimbia Tanzania kutafuta ajira, lakini mwisho wa siku kumbuka pia kuna watu pia wanaokuja ambao pia hawatopata chance ya kupata ajira.
Tafuta ajira. Yeah. Kweli.
Mi kitu ambacho kama kweli nina uwezo wa kuhamasisha ni kuhamasisha watu wenye pesa Tanzania wafikirie ventures zingine za kuleta mapato kutokana, unajua, yani, kutoka nje ya Tanzania.
Kutoka nje ya Tanzania.
Sawa, tuna pesa nyingi Tanzania, lakini umeona
Alafu hiyo ni kweli kwamba kumbe kuna opportunities outside the country, wanaweza wakaja huku kuwekeza, sio? Mazingira stable, watu wana uchumi mzuri wa kununua, biashara zikakua.
Ndio.
Yeah, ni wazo zuri.
Umeona? Na at the same time ukiachana na upande wa biashara, Pia ni stepping stone kwa ajili ya Watanzania wengine.
Sijalifikiria hilo.
Shanipata?
Yeah.
Kwamba unafungua biashara, right? Unahakikisha pesa zako zipo.
Yeah.
Unaweka watu ambao unawaamini top positions, making sure the business goes well.
Yeah.
And then the very entry jobs unawapatia watu ambao unawafahamu wewe au watu ambao wametoka kwenye community yako, tuseme kwa Watanzania au diaspora ya Watanzania, right?
Yeah. Kweli. Ni community yako. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kuna wazazi ambao wameshafika huku miaka 10, 15, wana watoto wadogo pia na wanataka sehemu za so unanipata?
Yeah.
Sababu I see that in communities za Wahindi and it's very beautiful, very attractive, very attractive.
Kweli. Kweli sana. Sijui tunashindwaje sisi. Shida.
Unajua, kusema ukweli kuna vitu vingi vinachangia mindset yetu sisi wenyewe. Wengi tuna stick na kazi, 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 kazi. People get hired, they stick to the same positions, they don't want to evolve.
Yeah.
Bana, mimi ni data analyst, nimekaa hapa hapa, sifikiri kwenda vyuoni kutafuta idea za watu, kuinvest kwenye vi startup programs, unajua, kwa sababu kuna chance inaweza ikaboom, ukaja pap ukakuwa millionaire tu out of nowhere, right?
Yeah. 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 Pata mahela sahi.
Hatuna side ventures nyingi. Sidhani kama hata kuna realtor Mtanzania,
Yeah. Nakuelewa.
sio nipata, right?
Sahi.
Na yani hatufikirii mbali per se. Si tunachowaza ni kwamba bana, nimefika huku, nifanye zangu kazi.
Kazi, boksi.
Speaking of box, umenikumbusha mbali sana. Nadhani mwezi wangu wa kwanza kabisa kufika Canada, nikakutana na kikundi cha Waafrika, tuseme vijana wa Afrika, kama umri rika yangu.
Ndio.
E bana, kauliza, hivi huku mnatengenezaje pesa? Kwa sababu mimi mwenyewe I'm very interested kupata hela za kujikidhi za hapa na pale, right?
Ndio.
Wakaambia, bana, sisi tunafanya kazi warehouse, tunafanya moja, mbili, tatu, nne, tano. Okay, sawa sawa. Nikaenda pale nikafuata zile procedure, wakanipeleka agency, nikafanya hivi, nikafanya vile, right?
Ndio.
Sasa nimefika kule nikakutana na jamaa,
Ndio.
sitokaa ni msahau,
Ni mbongo.
ni mbongo ndio, yuko huku miaka 14
Okay. Okay.
tayari, ana permanent residence yake pamoja ana citizenship yake. No, anaweza akawa yuko huku more than 14 years, kwa sababu alichoniambia, bana, mimi hii ndo kazi yangu nayofanya, niko hapa miaka 14 na this is the way of life I do.
Okay.
Monday to Friday nakuja hapa, weekend naenda nyumbani napumzika.
Okay.
Niko hapa miaka 14 kwenye hiyo warehouse.
Du.
Nilifanya hiyo kazi siku moja, nikatoka pale nikasema sirudi tena. I'm pretty sure there's something better out there to do.
Yeah.
Umeona?
Lakini jamaa yuko 14 years.
Jamaa yuko 14 years pale na is very comfortable. Mindset.
Yeah.
Wewe mwenyewe you draw your own lines.
Yeah.
Right? You draw your own lines.
Kweli.
Right?
Kwamba yeah.
Mimi ni mtu fulani. Unajua kila kitu mimi nitaishia hapa.
Nitaishia hapa.
Shanipata. Na mimi ninavyoamini ujasiriamali kwa upande wa huku Western
Ni mrahisi zaidi.
ni mrahisi zaidi. Kuna challenges ndio, lakini kumbuka tunapoanzia, the market is way too big, so the requirements are way too high.
Yeah. Kweli. Kweli.
Lakini pia tukiweza kufikia hizo qualities na hizo nanio, tuna uwezo pia kupiga pesa nzuri zaidi.
Ni kweli.
Mimi ninachotaka kuhamasisha Watanzania waangalie ventures za huku, right?
Kweli. Utawasupport lakini
Support ipo,
watu watakuja bwana.
support zipo,
Kwa sababu watu watajua, watakuja, watataka kujua pa kuanzia, mwongozo na nini.
umeona, support ipo na kuna community kubwa sana ya Watanzania huku.
Yeah.
Sema sasa shida ya mambo tunayoongelea, kusema ukweli hapo, yeah, si ya kuhamasisha.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Tuko vizuri sana kushushana chini, right?
Yeah.
Ndo changamoto yetu sisi kubwa.
Kweli.
Lakini tungekuwa kwamba tuna uwezo bwana sisi, okay sawa, sisi kama Watanzania tuliokuwepo hapa tunakusanya mafungu yetu namna gani vipi, tunanunua sisi Tim Hortons yetu sisi wenyewe.
Yeah.
Tunaanza na moja.
Kweli.
Ndani ya miaka 10 tunazo tena zingine 5. Na ndo Wahindi walivyoanza.
Na kama ulivyosema, anakuwepo pale, wanakuwepo vijana kadhaa, baada ya muda fulani wanatoka pale.
Wanatoka.
Wanaenda kutafuta professional jobs. Hapa washa settle, washapata document zao na kila kitu, wanaondoka.
Wanaondoka.
Yeah, that's really good job.
Ndo Wahindi wame take over sana.
Kweli.
Any industry.
Unakutana na Muhindi.
Muhindi amemonopolize long time. Mpaka sasa hivi wako serikalini.
Eh bwana.
Trucking.
Ah, vibaya mno.
Wapo.
Yeah.
Food and beverage.
Wapo.
Wapo. Lawyers. Muhindi. Real estate agents.
Wow.
Muhindi. Insurance agents. Muhindi. Unamwambia nini?
Kuna chance kweli ya kupenetrate katika hayo mazingira?
Maze, chances zipo. Unajua chances zipo. Ila kuna ugumu mpaka upenetrate.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wao wenyewe, kwa nini, why should I give a step ahead kwako wewe wakati kuna muhindi mwenzangu ambaye ana qualification kama za kwako?
Muhindi mwenzake pale. Kama za kwako. That's the issue, no, yeah. That's the issue.
Kwa nini nikupatie wewe? Si umeshanipata? Sasa imagine ingekuwa flipped to the other side.
Yeah. Na pia ni rahisi pia kwa sababu hata the market they serve is their fellow Indians.
Pretty much.
Sio?
Yeah.
Sasa je, mfano Mtanzania anakuja na kitu kama hiko. How large is our market?
Our market is very small.
Very small.
Very small.
Yeah.
Very, very small. Sidhani kama hata kwenye market yetu sisi wa Tanzania tuliokuwepo hapa sasa hivi tuna uwezo hata wa kuafford mortgage.
Yeah.
Sidhani. Kwa mortgage sasa hivi interest rates na nini kila kitu kimepanda. Unalipia $5,000 kwa ajili ya kumiliki nyumba. Wachache sana wana uwezo wa kufanya kitu hicho.
Very few.
Wachache sana. Na ambao wana uwezo wa kufanya kitu hicho basi ujue wamefikiria nje ya box.
Very few. Nje ya box.
Ndo hao.
Kuna siku tulikuwa tunaongelea American Dream na nini, kama tunasema kwamba first generation ina kazi ya kusacrifice kwa ajili ya generation inayofuata, na mojawapo ni kuingia hayo madeni ya muda mrefu. Unanunua nyumba kwa mortgage, unalipia unalipia mpaka unakuwa mzee, unazeeka, lakini watoto wako at least wanakuta baba ana nyumba yake au wajukuu useme. Kwa hiyo hawaanzi from kulipa rent tena kama ambavyo waliingia. Yeah, nimeona hiyo kitu hiyo.
Unajua hicho kitu, the only reason why sasa hivi sisi tunaona kwamba bwana community ya wa Italy wana pesa, community ya wa Ukraine wana pesa, community ya wa China wana pesa, kuna mambo mawili.
Una pesa, yeah. Ndio.
Kuna hao waliokuja zamani wakati market bado haijakuwa, waka capitalize.
Okay. Yeah.
Na kwa kiasi kikubwa watu wengi hatuangalie, lakini kumbuka nilichosema kwamba Wahindi wananunua biashara.
Ndio.
Hizo community nilizozitaja wanakuja madoni.
Okay.
Watu wanafunga mizigo yao huko, wanakuja wananunua huko.
Yeah.
Mtu anakuja ananunua nyumba 10.
Hivi umeiona kwa Tanzania kweli?
Wa Tanzania sijaona.
Doni labda atoke Bongo kule.
Atoke Bongo na pesa zake za kutosha, atafute biashara ambazo zinaingiza pesa, akanunua.
Hujaiona hiyo kitu.
Sijaona au sijasikia.
Lakini ni kitu nadhani kinawezekana.
Kitu kinachowezekana, kinawezekana.
Madoni tunao.
Wapo wa kutosha, watu wamekalia pesa.
Madoni tunao.
Umeona? Lakini kumbuka pia ni knowledge.
Yeah.
Labda jambo kama hili hakuwahi kulisikia.
Ah, wewe ulisikia kweli.
Ushanipata?
Yeah.
Afu pia unajua ukishazitafuta pesa kwa jasho na nini, ziende upande wa pili, ukifunga safari kuja kuangalia biashara zako.
Yeah. Blow exposure kitu kikubwa sana.
Moja. Umeona, inachukua way too long mpaka ufike, lakini at the same time ndio maana unahitaji Watanzania wenzako ambao unawaamini, unaweka kwenye hizo positions.
Mimi yeah. Unajua Bongo kuna hii changamoto, sijui unaonaje, lakini biashara nyingi zinafanana fanana. Yaani kile biashara inakuwa na competition kubwa sana. Kwa sababu unaweza ukasema yani hatujafikia kuweza kuwaza idea mpya kusema kwamba labda hela zetu ziwekeze kwenye kitu gani. Umeona? Kwa tunaishia kwamba nilikuwa natoa mfano siku moja na kuishi kule nyumbani, kutoka barabara ya rami kubwa ya Bagamoyo Road kuingia barabara ya Salasala ambako nafika nyumbani ni kama kilomita 3 hivi, 3.5. Sawa? Lakini kuna pharmacy zaidi ya 10 mpaka 15. Na bahati mbaya nyumbani sio lazima uwe mfamasia ili ufungue pharmacy. It's a business, una hela yako, unamtafuta mfamasia, anakuwa na ana operate pale na nini, unafungua pharmacy. Umeelewa? Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunatengeneza competition. Kwa sababu gani? Hatuna mawazo mapya ya kuweza kuanzisha kitu kipya labda au business model mpya kwa ajili ya kusave the market.
Kwa naamini hata hao madoni pia wapo wana hela, hawajui wafanye biashara gani, au akifanya biashara anafanya biashara ambayo anafanya mwenzake, ndio hiyo competition, nao wanatengeneza competition yao kule juu. Kumbe kuna opportunity huku nje ya nchi, mtu akija na mzigo wake wa kutosha, kuna biashara ina run profitably, anainunua, ambapo ataweza kuwasaidia Watanzania. Of course kwanza atajisaidia yeye mwenyewe, kwa sababu kama unanunua biashara ambayo ina run kwa faida, it's for your benefit. Lakini mwisho wa siku kama mtu anaweza kuingia na hiyo strategy ya Wahindi, bro, it's a business. Kwa sababu mfano tuongelee mfano tu wa haya mambo ya safari. Leo tunatafuta safari kuja huku na watu wana prefer kuja na work permit. Lakini sheria ili uje na work permit ni nini? Mwajiri lazima awe na nini? LMIA. Kama mwajiri ni Mtanzania, ni rahisi kusema kwamba okay, na tafuta LMIA na mwajiri Mtanzania, alafu unaweza ukaingia naye makubaliano kwa bana, wewe na kuajiri, unakuja ukija Canada unakuja moja kwa moja kufanya kazi kwenye kampuni yangu, lakini nitakuwa nakulipa kiasi fulani, utafanya kwa muda fulani, baada ya muda fulani utakuwa umepata qualification 1 2 3 kwa kuweza kuomba PR labda. Sawa. Kwa the same time utakuwa unamlipa labda, of course najua kuna viwango vyao vya mishahara huku, lakini unaweza ukajua jinsi gani ya kuzungumza naye kukatana hata kwa kule nyumbani, ukajikuta una save pesa na umemsaidia yule mbongo. Kwa sababu yule akishatoka zake pale na PR yake anaweza kufanya mambo yake mengine mengi.
Ndio.
Bonge moja la idea yani.
Ndio.
Bonge moja la idea.
Yeah. All of that unayosema ina make sense.
Yeah.
Unajua tukiongelea kuhusu upande wa information, unajua tukiongelea upande wa biashara, majority of business is psychology.
Yeah.
Right? Unafikiria nini?
Yeah.
Right? Na majority of business relationship yako wewe na pesa iko vipi?
Yeah.
Tukiangalia wafanyabiashara wengi sana wa Tanzania wana uoga
Vibaya mno.
Right? Na pesa yao.
Vibaya mno kaka yangu.
Ina make sense. Sababu umeitafuta kwa jasho, si ngumu kutengeneza pesa. Lakini at the same time pia ukishakuwa na huo uoga, hauna uwezo pia kutengeneza pesa ambazo zina make sense, right?
Yeah.
Sababu at every point ambao unatengeneza pesa there's a risk as well.
Yeah.
Right? Sawa, sitaki kuleta biashara nje ya nchi kwa sababu kuna complications za taxes, kuna complications hivi na hivi na hivi, serikali itajua kwamba mimi natengeneza kiasi fulani, sitaki kufanya hivi, sitaki kufanya vile. But then there's always loopholes and ways around it.
Kweli.
Right?
Yeah.
The more information you collect, the more you know. Tukiangalia hata hizi kuna mimi kwa sijui asilimia, yani sijui the exact asilimia ya biashara, lakini najua kuna part kubwa ya soko la ajira kwa Tanzania ni biashara ambazo zimetoka nje ya nchi, zimekuja pale. Right? Tukiangalia mining, very few mining companies ni za kwetu sisi wa Tanzania.
Kweli.
Umeona? So kwamba Umeona, most of them are foreign companies.
Most are foreign companies. Yeah.
Tukiangalia kwenye upande wa finances, majority of insurance companies unakuta ni brokerages tu ndogo ndogo hizi ambazo zimekuja zimechukua, lakini general insurer most of the times nani?
Wageni.
Wageni.
Yeah.
Right? Au wote sio kwamba wametoka huko walikotoka wakaona, unajua, wangebaki manchini kwao, sio kwamba watengeneze pesa, lakini Wanakuja kuchukua pesa zetu, wana venture outside.
Leo wanakuja kuchukua hela zetu. I see.
Na ni wafanya biashara wachache sana wenye ambao wamefikiria kufanya vitu kama hivyo.
Kweli.
Wakina Mo wana viwanda nchi tofauti tofauti. Wakina Bakhresa wana viwanja nchi tofauti tofauti, right? Kwa naamini pia kuna wafanyabiashara wengine ambao wana pesa za kutosha kwa ajili ya kununua hata Tim Hortons ya kawaida tu tuseme. Duka la kahawa.
Yeah.
Kwa sababu huku consumption ya kahawa ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, ni kweli.
Right? Ambao unajua kabisa bwana, mimi biashara nanunua kwa shilingi kadhaa au dola kadhaa, na mwisho wa mwaka ni guarantee.
Guaranteed, yeah.
Hivi. Kwa sababu hiyo ni automated.
Kweli.
Right?
Yeah. Brand yani well known.
Brand well known, utatafutiwa location nzuri, utatafutiwa watu ambao watakuja kufanya kazi hapo, kila kitu. 'Cause they do all of that for you, the recruitment na nini na nini. Wewe kazi yako ni kuassign manager pamoja na account.
Ni dola laki mbili na hamsini.
It can fluctuate.
Okay. Lakini it ranges there.
Lakini ranges there kwenye hiyo 250,000. Na sio lazima ikuwe hivyo. Unaweza ukanunua pizza shop.
Watu wanakula sana pizza huku.
Yeah.
Unaweza ukanunua burger joints kama McDonald's. Unaweza ukaenda, kuna vitu vingi sana ambavyo ni very automated.
Vingi sana. Kweli.
Huhitaji hata kuwepo kwa ajili ya biashara kurun. Ushanipata? We kazi yako ni the system is already there.
The system is there.
We kazi yako ni kuassign manager ambao unamwamini, right?
Yeah. Anasimamia kazi.
Anasimamia kazi.
Kweli.
Kama una kijana wako huko Tanzania, unajua bwana, nayo kijana wangu ata take over, atafanya kila kitu fresh, unamweka unayemwamini, yeye anatafuta kikundi chake cha kufanya nao kazi.
Yeah. Yeah.
We mwisho wa mwaka na kila kitu. Unajua kuna tofauti pia hata kwenye upande wa biashara tukiongelea. Biashara nyingi za Tanzania were cash based.
Yeah.
Na ndio maana watu wengi mahusiano wao na biashara yao, biashara yake lazima iwe karibu na yeye kwa sababu anatumia cash.
Lazima awepo, yeah. Kweli.
Sababu asipokuwepo akigeuza watu 5,000 wamepotea, 10,000 imepotea.
Yeah.
Lakini huko most of it is paperless.
Yeah. Paperless. Yeah. Kwa you control everything.
You control everything. Mtu ameingia ametap $5, wewe huku kwenye akaunti yako inasoma $5 unaiona.
You see. Umeona. Unasoma. Yeah.
Ushanipata?
Yeah.
Hakuna mtu anayeshika pesa.
Yeah.
Transactions za pesa ziko chache sana.
Sana bro. Hey.
Very small. Katika percentage ya transactions zako zote za mwaka kwenye upande wa biashara, you can say it's even less than 5% ambayo iko kwenye cash.
Yeah.
Ushanipata?
Kweli.
Kwa hiyo hiyo pia
Mi kuna kipindi hapa niliishi sijui wiki 3 sina cash.
mimi nakwambiaje, kwenye wallet yangu kuna pesa. Naweza nikakaa na hiyo pesa mwaka mzima nisiitumie.
Hujaigusa.
Ipo tu.
Yeah.
Kila ninakoenda tap.
Tap. Yeah.
Ni mwendo wa kuchanja tu.
Yeah.
Right? Kwa hiyo hiyo pia nayo ni
Ile unajua psychologically, tuongee hiyo kitu very amazing. Psychologically, unajua ilivyo? Inashawishi sana kutumia.
ndio.
Kwa sababu unajua hela ukiwa unaiona hivi, unaihesabu, unaishika, unakuwa unaipigia sana mahesabu.
Na ndio maana economy yao inakuwa. Ndio.
Lakini ile hela unaiona tu namba, kikadi tu ukigusa hivi umenunua, you tap bwana.
You just tap. Na uzuri una credit card, you just tap it.
Yeah, just tap.
Unajiigizia tu madeni. You just rack it up.
Yeah. Yeah.
Zinakuja tu, zinakuja tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Right? It's really easy to spend huku. That's the reason why biashara zinafanya vizuri pia, which is really good.
Inafanya kazi.
Unajua, inahamasisha watu kufanya kazi pia kwa nguvu zaidi.
Kweli. Yeah.
Because you know you want the good life.
Uh-huh.
Unajua kuna time ambao ukiwepo huku, ukishakuwa umeishi huku, ukishazoea maisha huku, there's a certain life ambao unataka.
Yeah. Ndio.
Unajua, sitaki kukaa kufikiria coffee ni $3, ni dola ngapi.
Yeah.
Ah, no, no, no.
Yeah.
Tap.
Tap.
Okay, sawa, mwisho wa mwezi mnakuja unaletea statement. Bana, credit yako utumia kiasi hichi hivi na hivi na hivi, unakaa unaangalia balances zako kwenye debit na hivi na hivi na hivi, unafanya trial balancing.
Yeah. Yeah.
Boom boom boom, pap.
Kweli.
Okay, sawa, nimesave kiasi fulani, nime overspend kiasi fulani.
Mambo yanaenda. Yeah.
Lakini inarahisisha maisha yako wewe. Quality of life haishuki.
Kweli.
Ndo uzuri wa huko.
Yeah, hiyo ni kitu kimoja nawaambiaga watu kwamba pamoja na mengine, you live the best life, the best of your life.
Pretty much.
Sio? Quality ya life ile unayoishi.
Pretty much. Pretty much.
It's amazing.
Quality of life huku, kusema ukweli, kuna vitu vingine ambavyo mimi mwenyewe personally nisingeweza kuvifanya kama ningekuwa Tanzania.
Kweli.
Tuseme kwa mfano kununua gari, right?
Yeah.
I don't really need to kununua gari full full price.
Yeah.
Kwamba nikiwepo Tanzania kununua gari lazima ninunue full cash. Huku I just put money down, boom, finance.
You have your car. Brand new.
Naenda brand new car 2024, naingia na $5,000 mfukoni, naambia bwana 5,000 hii hapa, nyingine nipeni kama mkopo.
Yeah.
Naondoka na gari ndani ya nusu saa.
Kweli.
Tanzania siwezi kufanya hivyo.
Huwezi kufanya hivyo.
Na kama hata nina uwezo wa kufanya hivyo, basi ni watu wawili au watatu wanafanya hicho kitu.
Kweli.
Right?
Yeah.
Pamoja na interest rates na hivi na hivi, bwana tunakupata vipi, mambo kibao, right?
Yeah, mambo kibao.
Basi tuachie sijui bondi, sijui nini na nini, acha makaratasi. No, naingia pale na ID yangu.
Sawa sawa.
Basi finish business. ID yangu mkononi, $5,000 hii hapa. Pap, nipeni gari. 2024 mnanikuta mtaani.
Na sometimes nasikia ziko ambazo huweki down payment yoyote.
Down payment ni maamuzi.
Na ni maamuzi eh?
Maamuzi.
Okay. Kwa unaweza usilipie kabisa.
Naweza nikaingia pale sina hata senti. Sijui hata hiyo payment nyingine inakuja naitolea wapi, na nikaondoka na gari.
Eh bwana, na nakupa gari yako.
Naondoka nao vizuri tu.
Eh bwana.
Moja, inakupa quality of life fulani hivi ambayo unaweza kwamba unajua ukijitengea bwana, mimi ndo maisha yangu nataka yawe hivi na hivi na hivi.
Yeah.
You're very well nani.
Okay.
Pata quality of life nzuri.
Safi sana.
Tofauti na Tanzania kwamba una uwezo, unajua hivi na hivi na vile, lazima uwe na cash, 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 cash.
Yeah.
No.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo hata nzuri kwenye upande wa economy, right?
Kweli.
Because ukiwa na madeni utajaribu kutafuta namna moja au nyingine kuyalipa.
Ukiwa mfanya biashara, kuna watu wanakuja wanazidi kununua because people like spending.
Kweli. Kuna kitu kimoja mimi niseme nimekipenda, of course hapa nyumbani kwenu kwa watafutaji, nimekuwa nikisema haya maneno sana kwa washauri, kwa mtu ambaye anakuja kutafuta. Nimeona Canada, of course gharama ya maisha kidogo iko juu,
Ndio.
na of course unaweza ukawa unafanya kazi zako nini papo unapata labda 4,000. Ukisema hiyo 4,000 uishi maisha yako peke yako, ni pesa ambayo inaweza ikaisha, yani afuelewi hata imeishije. Lakini kwa maisha haya kwamba nachukua apartment kubwa vyumba vitatu, mna share cost zile, ina save sana.
Ndio.
Kwa unajikuta angalau katika ile pesa unayopata katika mwezi unapata saving nzuri ambayo unaweza kufanya maendeleo yako, especially kwa watu ambao wana plan ya kurudi nyumbani. Kwamba bwana, mi kama ulivyosema kwamba Canada ni nchi nzuri kwa kutafuta. Kwa kama mtu anakuja kutafuta, unamshauri kitu gani? Vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kutokufanya, ili atafute ndani ya muda mfupi, atengeneze amount nzuri, afanye mambo yake mengine nyumbani.
Unajua, at the same time kwenye upande wa kutafuta, kila mtu kuna level of comfortability anahitaji.
Okay.
Right? Kila mtu ana level zake ambazo wamezinanio.
Yeah.
Lakini kama mtafutaji ambao wewe kazi yako umekuja huku kwa malengo yako, miaka yako 10.
Tuna kama dakika 10 hivi tumalizie.
Okay.
Ndio.
Una plan zako za future na nini. Umeona? Obviously there's some sort of uncomfortability lazima upitie.
Yeah.
Right? Because you're on economy mode. Right? Wewe umekuja kwa ajili ya kunani. Unajua kuna, it's all psychology, right? Kwenye upande wa kutafuta, wewe umekuja kama mchumi. Everything you question, why am I spending this? How much am I making? How do I reduce this amount? Hivi na hivi na hivi. You're always questioning. Umeona? Ndo kwenye aspect ya utafutaji. Kwa sababu unajua mimi nipo hapa Canada temporarily. Right? Kwa ajili ya kitu 1, 2, 3 na 5 na mipango yangu nafanya Tanzania hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Lakini at the same time pia unaweza ukaishi maisha comfortably, lakini ukawa unaendelea kufanya mipango yako wewe mwenyewe.
Mipango mingine, okay.
It all depends na wewe mwenyewe, structure yako ya maisha yako ume structure ki design gani.
Yeah.
Ushanipata? Kwa hiyo kama mtafutaji unakuja, ndio kuna kazi za kutosha, kuna vitu vingi unaweza ukavifanya, kuna pesa unaweza ukazitengeneza, ndio hivi hivi, lakini pia inategemea na ujuzi wako, inategemea na jitihada zako, inategemea na jinsi unavyojituma, vitu vyote hivyo vinategemea, right?
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Inategemea ukifika huko unamkuta nani, umeona, anakuonyesha vitu gani, umeona, inategemea hivyo vitu vyote, right?
Yeah. Vitu gani hiyo muhimu sana hiyo.
Kwa host ana part kubwa sana, kubwa sana, right?
Host ana nafasi kubwa sana. Yeah.
Your environment plays a really big role, kama tulivyokuwa tunaongelea tangia mwanzoni.
Okay, yeah.
Ukikutana na watu wanatengeneza dola 2,000 kwa mwezi, hayo ndio mazingira ambayo utakutana nayo, ndio mazingira watakayokuonyesha hapa ni 2,000 tu kwa mwezi.
Atakuonyesha. Bwana hapa 2,000 tu hapa. Yeah.
Kuna watu wengine wanatengeneza huko 40,000, elfu ngapi, which is really easy, right? Ukikaa na wavuta bangi, sio kwamba utakuwa mvuta bangi, ila kuna chances na utakuwa unavuta bangi, right?
Na utavuta. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, your environment plays a really big part. Ila wewe kama umekuja kwa mfano kama ni mtafutaji, basi kuja kwa kutafuta, sio kutafuta tu pesa kwa mtu atakuonyesha bwana hapa ndo tuseme kutafutia pesa, lakini look outside the box as well, outside your community, outside of all those things, watu wanafanya nini, watu wanafanya vitu gani, kuna possibilities gani.
Yeah. Yeah. Kweli. Kweli. Watu wanafanya vitu gani? Kuna possibility zipi? Yeah.
Kama hapa mimi nilipo sina uwezo wa kununua biashara, lakini kila siku naangalia biashara gani zipi zinaenda on sale, kwa nini watu wanauza biashara, kwa nini huyu jamaa kanunua biashara hapa, biashara hii inamuingizia kiasi gani.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo vitu vyote vinakuwa viko kichwani mwangu, ingawa sina uwezo wa kununua hiyo biashara kwa sababu ya pesa sina
Yeah. Kwa hiyo kama mtu anatokea yuko tayari kununua biashara, unaweza kumshauri.
uwezo wa kumshauri nao 100%.
Okay?
Yeah.
Hii ni fursa kwa Watanzania wanaotusikiliza, madon wenye mzigo, kwamba kuna fursa Canada, unaweza kununua biashara kirahisi. Na nadhani kuna kipengele pia, ukinunua biashara unajua unapata PR moja kwa moja, eh? Kuna kiasi fulani, sijui ni kiasi gani, lakini kuna hiyo kipengele kwa papo ukinunua biashara,
Yeah. Unanunua within a year unapata permanent residence yako, kila kitu una finalize.
yeah, kila kitu, yeah, na familia yako
Na ndo kama nilivyosema kipindi hicho, kwenye kuna communities mabosi wanakuja wananunua viwanja, wananunua biashara, and then wanatuma vijana wao.
unanunua, yeah. Yeah.
Dogo anakuja tu huku, mwanao pap, manager wa biashara.
Right? Kazi yake kwenda shule na ana manage biashara zako.
Mimi ningewashauri wenye pesa nyumbani. Naamini pengine hii sauti ikawafikia. Kuna benefits za kuwepo katika hii nchi au kuwa na access na hii nchi.
Ndio.
Especially ukiwa na ukazi wa kudumu. Especially upande wa afya. Ni sehemu moja ambayo ni muhimu sana, lakini pia upande wa education.
Ndio.
Especially ya watoto.
Ndio.
Uona mapesa yako mingi. Hivi kweli unatamani watoto wako wapate education ya kawaida kawaida? Hiyo namba moja. Una pesa yako mingi alafu inatokea dharura kiafya alafu unashindwa kusaidiwa vile ipasavyo.
Unashindwa kusaidiwa.
Unajua ile inauma sana.
Ndio.
Unajua watu wetu wengi nyumbani wakipata maradhi fulani nini nje ya nchi.
Ndio.
Umeona?
Kwa nini sio Canada ambapo wewe ni permanent residence?
Alafu wewe ni permanent residence.
Umeona? Kwa sababu huku ukiwa unahitaji wa daktari ni appointment moja mbili, ushabook tayari, unapewa tarehe, bwana njoo siku fulani.
Yeah. Yeah.
Done. Una haja ya kuweka pesa chini. Tofauti na Marekani.
Japokuwa naambiwa kuna long, long waiting time.
It's not exactly long. It depends on how crucial your appointment is.
Ah, okay.
If it's life threatening, kesho unakuweka kwenye nani?
Okay.
Kwenye unaingia unamwona daktari very fast.
Unaingia. Okay.
It all depends on how critical your stuff is.
Yeah.
Kama it's very critical, wanakuleta haraka.
Kweli.
Hawatakuacha ufe kwa sababu long waiting time.
Kweli. Yeah, okay.
No. It's all triage.
Okay.
Right?
Depending on nani.
Wanaangalia na how critical is this stuff.
Okay.
Unajua kwa mfano una pesa zako, una mwanaa anakuja huku, top of the line universities all over the world. Very good universities, McMaster, University of Toronto, right?
Yeah.
Waterloo, UBC, top of the line universities.
UBC. Yeah.
Watu wanasafiri kutoka mbali huko, watu wanaacha vyuo China.
Mbali kuna kuja. Yeah.
Nyie mnakimbiza watoto wenu China kila siku. Watu wanaacha vyuo China huko, watoto wa Madon utawakuta UBC, utawakuta UFT.
Yeah. Yeah.
Dogo anashuka pale pana Ferrari inashushwa kesho.
Eh bwana.
Anapewa condo downtown. Sio kwa sababu wazazi sio na, no. Top of the line universities.
Yeah.
Unahakikishiwa bana pale ndio utatumia 40,000 kumsomesha mtoto kwa mwaka, lakini akimaliza ana education ambayo iko vizuri na network nzuri pia.
Yeah. Yuko vizuri. Na network. Yeah. Umemfungulia opportunities nyingi.
Wewe kwa nini wewe una pesa? Ndio, wewe kwa nini wewe una pesa unampeleka mwanao China, akirudi Tanzania unamfungulia tu duka la nguo, duka la simu?
Ah, no way bwana.
Maisha gani hayo?
Haiwezekani bwana. Haiwezekani bwana.
Unajua?
Tubadilike bwana Tanzania.
Maisha gani hayo?
Tubadilike. Eh bwana Madoni, tubadilikeni bwana.
We need to start thinking outside of the box.
Yeah. Yeah.
Waweke watoto kwenye situation ambayo unajua kwamba within 10 to 5 years hata mimi nikiondoka wako vizuri.
Unajua kuna vitu havitokei nyumbani au kuna progress hatuioni nyumbani. Kila siku tukizungumza, lazima tukifanya comparison na Wakenya tunaishia kusema da, wenzetu wamechangamka bwana, wenzetu wametoka sana. Lakini kuna maamuzi kama haya naamini wazee wao waliyafanya,
Yamechanga, yeah.
yakawachangamsha wale vijana, wakapata exposure, wakapata access to the global opportunities, na leo nchi yao inakuwa kwa kasi, wanapeleka fursa nyumbani kwao.
Ndio. Yeah. Fursa zinarudi.
Fursa zinarudi.
Umeona, na jambo kubwa ambalo linawasaidia sana Wakenya ukiangalia, hata tukisema tuende kwenye upande wa siasa na nini, right? Diplomacy. Wao wanaruhusiwa dual citizenship.
Yeah, that's true.
Ni jambo ambalo sisi tunaogopa.
Bado hatujaingia sana.
Lakini kwa Wakenya kule inawasaidia sana, kwa sababu unaweza ukawa ni New Zealand na Mkenya, unaweza ukawa Marekani na Mkenya, unaweza ukawa Mcanada na Mkenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani it's really easy kwa kwako kutransition vitu vyako kuviweka sehemu zote mbili.
Kweli.
Na pesa Kenya.
Yeah.
Okay. Subiri nikapate citizenship Canada au Marekani, alafu niwe na bounce back and forth, back and forth.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe Mtanzania unakaa unafikiria nilete pesa zangu Canada hivi na hiyo, pia nadhani pia inachangia.
Kweli.
Umeona?
Okay. Lakini PR peke yake sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo, yeah, it's a heavy thing.
Yeah, ukipata PR unaweza kufanya almost kila kitu.
Almost kila kitu kama citizen.
Yeah.
Wewe unashindwa tu kupiga kura. That's the only thing.
Which is not much important.
It's not that much important.
Yeah.
Sababu kama wewe upo kwa ajili ya kupiga pesa, mambo ya siasa ya kuhusu sana.
Ya nini?
Kwa sababu unajua huku economy ya Canada ni tofauti na economy ya Tanzania, kwamba bwana akibadilika rais basi mambo yanaenda kushoto.
Mambo fulani yamebadilika.
Hapana, no, no.
Yeah.
Una biashara, vitu viko stable, una biashara yako, hamna atakaye kuja kusumbua, unalipa kodi yako inayoeleweka.
Kuna vitu viko stable. Yeah. Yeah.
Umeona?
Na watu wataendelea kuspend kwa sababu kuna culture ya kuspend.
Ya kuspend. That's true.
Watu wanatafuta pesa ili wazitumie.
Kweli. Na hawa jamaa wanaishi bwana.
Njoo ununue, watu wanaishi. Njoo ununue biashara bana.
Jamaa wanaishi bwana.
Watu wanatafuta pesa ili wazitumie, wanazipeleka wapi? Wengine wanashindwa pa kuzitumia, ndio maana wanazituma makwao.
Yeah. Ni kweli.
Shanipata?
Sahihi.
Yeah.
Ya bwana Mr. Chazi, tumeongea lisali 1.5.
Na bado nina nguvu ya kuendelea.
Na bado nguvu ipo na story bado hazijaisha.
Story haziishi.
Lakini interview itakuwa ni ndefu sana. Sasa hatukuwa na budi kuifanya hivi kwa sababu muda kama unavyojua. Sitakuwepo hii nchi inshallah baada ya siku 2-3. Sasa mimi nadhani tutaendelea lakini kwa njia nyingine.
Ndio.
Tutatafuta njia nyingine, itabidi tuendelee kutokea hapa tulipoishia. Lakini pia tutasikilizia response ya wadau wanasemaje kuhusiana na hii interview.
Ndio. Bana, sisi tupo kwa ajili ya wadau.
Wadau sisi tutafanya, tutawapatia kuanzia vijana wanakuja kujitafuta mpaka madoni.
Watakachokitaka tunawapatia.
Umeona, na mimi nitaingiza hii kwenye network zangu ili madoni hao wakaisikie nao.
Waisikie.
Kwa bwana, huku kuna fursa, kuna opportunity 1 2 3, na unaweza kupata msaada pia wa kitaalamu kuweza kufikia malengo yako.
Ndio.
Watu wenye hiyo dola 250,000 Tanzania, yani milioni hiyo, unajua unazungumzia milioni 500.
Ni milioni, ukitaja kwa dola, ukitaja kwa dola inaonekana ni pesa ndefu sana, lakini in reality milioni, watu wananunua, mtu ananunua dola nani milioni 200, milioni 250 gari anatembelea.
Haifiki tena. Canadian dollar, watu wenye milioni 500 Tanzania wengi sana naamini.
Tim Hortons unanunua inakuingizia zaidi ya dola nanu 100,000 mwisho wa mwaka.
Yeah, kila mwaka.
Kwa investment ndogo tu ya nanu ya VX.
Ambao you did it once, you pay it once, sio? Au hata kama unakuwa na pay ile, they call it licensing.
That's the only thing. Licensing ni dola 10,000, dola 5,000.
Kweli?
Yeah. That's the only thing that you keep on nanu paying. And that's it.
Okay.
Ni vitu vidogo sana, ni very small numbers ambazo watu wanakuwa wanaogopa.
Yeah.
Ni uoga tu.
Ni uoga, hakuna kingine.
Hakuna kitu kingine.
Ni kukosa taarifa na uoga.
Yeah. Those are the only two things.
Mimi nasema haya makundi, kuna kundi halina taarifa. Na sikwambie mtu content kama hii tulioifanya, nenda katafuta YouTube kama utaipata.
Huwezi kuipata. Na hata ukipata iko kwa Kiingereza, kiko complicated, unajua, sio kwa ajili ya community yetu.
Kwa hiyo kwa Kiingereza, yeah, not specifically for our community. Kwa hiyo taarifa hawana watu, especially hawa matajiri.
Ndio.
Alafu unajua kuna ile kama walivyoongea comfortability pia ipo. Mtu si anapata hela Bongo, aanze tena kutafuta mambo ya Canada.
Kwa nini nihangaike? Kwa nini nihangaike?
Canada wanatafuta vijana ambao wanakuja kujitafuta. Kumbe matajiri nao kuna fursa zao huko Canada, lakini hawazijui.
Ndio. Na kuna matajiri wanaleta watoto huku kusoma, ambao watoto wao pia wanakuja wanahangaikia kazi. Kama una pesa, kwa nini usiweke? Anakuja anafanya masomo yake, jioni anaenda na manage.
Yeah. Ana manage biashara. Yeah.
Ambacho ndio hicho hicho kitu. Unajua kuna watoto wengi ambao wanakuja kuletwa huku wanasoma, wakimaliza wanarudi nyumbani kumanage biashara za wazee wao.
Za wazee wao. Yeah.
Wakati at the same time kama mwanao unajua kwamba kule atapata exposure, atapata na new na atakuwa na maisha bora zaidi. Kwa nini unamrudisha Tanzania?
Yeah. Mrudisha nyumbani.
Mwache aishi pale.
Mwache aishi, manage biashara, azikuze.
Mfungulie biashara yake huko huko.
Sawa sawa.
Naye manage. Wajukuu zako nao wakuje wa design fulani.
Yeah.
Environment.
Kweli.
Bwana, sisi tumekulia hapa, tunataka watu wakue. No. Spread out.
Kweli, kweli. Bwana Chazi, mimi nashukuru sana bwana.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wako. Tumeischedule sana hii mpaka leo tumetimiza, tumefanya, na nadhani itafurahiwa na watu wengi sana.
Ndio.
Na mimi ni kuandae kupokea watu.
Bana, mimi niko tayari.
Ni kuandae kupokea watu matajiri. Tunaamini tutatafuta, tutajitahidi ifike, watu watatutafuta.
Ndio.
Wakitutafuta wana Mnyamwezi wetu yupo kule. Mr. Chaza na info 1 2 3 atakusaidia kuweza kufikia malengo. Tukiweza kumfanikishia mtu mmoja, naamini watu wengi zaidi watajitokeza. Yeah. Kama walivyosema, kwa bajeti hiyo ya dola 250,000 kwa magari ambayo watu wanaendesha pale mjini, watu wengi ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wao.
Ndio. Ndio.
Kipo ndani ya uwezo wao kabisa, yani naona kabisa. Ni maamuzi tu, mtu tu aamue tu kuogopa basi labda.
Ni maamuzi tu.
Lakini ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wa watu wengi sana pale nyumbani. Kwa hivyo this was SMB, nilikuwa katika interview na Mr. Charles.
Basi till next time kwenye interview nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye.